Kaka Frank? Jose ambaye ni mdogo wake na Frank na mwanamama Carolina walishtuka sana, wakibaki wanashangaa sana walichokiona katika TV. Na walipogeuka nyuma wakakutana uso kwa uso na Frank akiwa amesimama ametokea chumbani kwake. Akasogea na kuishika remote akazima TV hiyo, na huku akibaki wanamtazama ameduaa tu. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya Lydia. Na hapo nadhani ndipo tulipoweza kuishia vizuri. Yaani kwamba Frank alitoka na kuduaa akiwatizama ndugu wale. Alikadhalika mdogo wake pamoja na Carolina muda huo walikuwa wakitazama TV na kuona tukio zima la Frank lililokuwa limetendeka huko. Kwa hiyo hii ni sehemu ya 8 sasa. Na hapo nimekwisha kukukumbusha tayari. Tuendelee na simulizi yetu hii pendwa ya Lydia. Cha kufanya ni kusubscribe hii channel, kulike, kucomment na kushare hii simulizi kwa marafiki zako, ndugu na baadhi ya watu ambao unaona kabisa wanapendelea kusikiliza simulizi. Haya basi, karibu tuendelee na Haya, karibu tuendelee na hii simulizi. Kulikoni? Aliwauliza walipozidi kumshangaa sana. Mwanamama Carolina kwa hasira akamuondoka, akimpita Frank na kumgonga katika bega lake la kulia, na huku lile la kushoto akiwa amejifunga bandage kutokana na jeraha lake la risasi. Akabaki na mdogo wake tu pale Jose, wakizidi kutazamana. Kaka, ndio mambo gani yale we Jose? Wewe bado ni kijana mdogo sana. Ukikua utaelewa nini maana maisha. Lakini kaka, umeshapata mali na kila kitu unachotaka kwenye maisha. Kwa nini usiachane na biashara kama hizi? Siku utakuja kuuawa, alafu nitabaki na nani mimi? Angalia sasa umeshaonekana katika TV kaka. Lazima polisi watakuwa na kusaka tu muda wote kwa sasa kaka. Haulioni hilo? Au sijali, ni kawaida tu. Zingatia usije kumwambia mtu yeyote yule. Alimwonya mdogo wake yule ambaye alitikisa kichwa kishingo upande, na Frank akawa amegeuka kurejea chumbani kumfuata mwanamama Carolina. Alimkuta na panga panga nguo zake ili apate kuondoka. Alimsogelea na kumshika begani. Niache Frank. Kwa nini sasa Carolina? Mbona unapaki mizigo yako unaenda wapi? Naondoka. Kumbe bado unampenda yule msichana mdogo, yule Matilda sijui. Mpaka unaenda kulala naye hotelini, si ndio? Carolina. Aise. Alimwambia na huku akiwa anacheka na kukaa kitako kitandani. Niko serious Frank. Alafu unanichekea chekea tu. Unadhani kwamba mimi natania, si ndio? Yaani sio kwamba nacheka kwa mazuri, la hasha. Ila tu nimefurahi. Kwani haujui kwamba pale nilienda kutafuta pesa zaidi mami? Pesa gani wewe? Wakati mlikuwa hotelini na yule msichana Matilda, mnaponda raha zenu tu. Nilimtumia tu kama chambo ili kupata mzigo fulani kutoka kwa mzee Doni. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu unanidanganya, yakakukuta makubwa huko ulikoenda. Hizo pesa ziko wapi zaidi ya kuambulia kupigwa risasi tu? Bado nina mpango mwingine, wasubiri tu. Kila jambo na wakati wake. Alimwambia mwanamama huyo, na huku akimshika kiunoni na kuanza kumpapasa taratibu. Frank, unaumwa, we acha. Kwani haujui kwamba wewe ndiye tiba yangu? Haujui kuwa wewe ndio dawa yangu mimi? Alimjibu na kumsogeza karibu yake. Alimweka mapajani kwake akianza kumpapasa tu.
Na kilichofuata kati yao ni kuanza kubadilishana ndimi zao taratibu. Na mkono mmoja wa Frank ukipita katika maungo ya Carolina, ukizidi kumtomasa taratibu. Na kisha huyo mwanamama alishusha gauni lake usawa chini ya kifua na kukiachia kifua chake chote kikiwa wazi. Ndipo Frank akasogeza midomo yake na kuanza kutalii taratibu, akipita moja baada jingine. Carolina alisimama na kumtolea mwanaume huyo nguo aliyekuwa amekwisha kuchanganyikiwa zaidi kimahaba. Ilikuwa hapo hakuna unachoweza kumwambia kakuelewa. Na kisha naye mwenyewe mrembo yule alipanda kitandani na kulifunua tu gauni lake, akilikunja usawa wa kiuno na kisha kuipeleka upande miguu yake ile mashariki na magharibi, mithili ya mjamzito akiwa leba. Mwanaume Frank alipanda kitandani akiegemea mkono mmoja, mkono tu wa kulia kwa sababu wa kushoto bado ulikuwa na maumivu makali, na hiyo ni kutokana na jeraha lake la kupigwa risasi. Alipanda kitandani akiwa na boxer tu, na tena ndani ya boxer hiyo mtarimbo ulikuwa umevimba sana. Basi bwana, binti ikabidi utoe ukiwa nje kabisa. Na hapo shughuli ikaanza taratibu. Binti alianza kulalamika sana, akilalamika kwelikweli kimahaba. Na Frank aliguna sana kwa utamu wa tunda la mwanamama huyo. Basi bwana, baada ya muda kidogo walijikuta kabisa wamezitupa chini zile nguo, wakawa wamebaki kabisa wakiwa kama walivyozaliwa. Mara ghafla simu ya Frank ikaanza kuita. Kijana huyo alijitoa juu ya mwili wa Carolina ambaye alikuwa amezama kabisa katika mahaba na huku akiwa amefumba macho akishtuka baada ya Frank kukatisha burudani. Frank, shh, hebu tulia wewe. Frank alimuonyesha ishara akimtaka anyamaze asizungumze chochote, wakati akiwa ameshika simu yake mkononi. Carolina akawa ameinuka na kuketi kitako na huku akipiga mito ya kulalia na kuitupatupa chini kwa hasira. Ndiyo, ni hasira za kukatishwa raha za dunia. Frank, sauti ya Mr. IP ilisikika alipokuwa amepokea simu. IP, nimesikia kilichotokea kwako. Nadhani umekufa baada ya kutandikwa na risasi na Mr. Don. Asiwezi kufa kizembe kizembe kwa namna hiyo. Nilidhani bwana utaniletea yule binti. Nilikuwa katika lengo hilo hilo, lakini nikawa nimefeli mkubwa. Vizuri. Huo ndio ujasiri ninaopenda. Kuna kazi inahitaji ifanyike sasa hivi. Kazi gani mkuu? Kuna mizigo miwili ya kete ipo kwa kiongozi wa dini wawili. Nahitaji ukaichukue kwa makini sana na kupa anwani zao sasa hivi. Leo naitaka hiyo mizigo kabla hata jua halijazama. Pesa nono inakusubiri utakapoifanyia kazi vizuri. Haina neno. Wewe niachie tu hizo anwani, kila kitu kitakuwa poa IP. Oh, call me boss. Niite bosi. Okay, sawa boss. Hakuna tabu. Frank alijibu na kukata simu ya bosi wake huyo mpya. Na kisha kalifuata kabati lake la nguo na kutafuta nguo ya kuvaa. Frank, unaenda wapi sasa? Naenda kwenye kazi maalum. Tutaonana baadaye. Lakini sasa Frank, mbona haujamalizia hisia zangu? Muda wa kazi ni kazi, na muda wa mapenzi ni mapenzi. Naenda na wewe. Haiwezi kuwa hivyo. Hii kazi hautoiweza. Baki hapo. Siwezi kubaki. Mwanamama Carolina alijibu hivyo na kwenda bafuni haraka haraka kujimwagia maji. Frank alimwangalia sana na kuona namna ikabidi amsubiri wapate kuondoka wote. Msikilizaji, tukirejea upande mwingine mwa Steven akiwa ameshikiliwa na mwanajeshi anasubiria polisi wafike.
Wakiwa pale hospitali kwa Lydia alipokuwa anafanya kazi, ili kuweza kumchukua na kumkamata, huenda wampeleke sero. Wafanyakazi pamoja na wauguzi wa hospitali hiyo wakiwa wamemzunguka Steven, bado akiwa ananongonezana kuhusu kijana huyo. Sasa yule jamaa ambaye alimgeuzia kibao Steven, naye mwenyewe akiwa amekaa na Steven, akataka kuinuka kuondoka kimya kimya. Alipotaka tu kuondoka baada ya kusikia habari za jeshi la polisi, Steven alimzuia kwa kumshika mkono asije akaondoka. Jamaa huyo akatamaki na kuketi kitako. Kwa nini usiwasubiri polisi kwanza ndipo uondoke? Steven alimuuliza. Na wakati huo huo askari wapatao watano wakawa wameingia na silaha zao, wakiwa wamekuja na gari lao nje. Dr. Feti naye mwenyewe akiwa amerudi baada ya kupigiwa simu. Mwanajeshi huyo akawa ameinuka na huku akiwa amemshika mkono Steven. Habari za hapa? Salama. Okay, sawa. Mtumiwa huyu hapa. Nimeona watu wasije wakajichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo ndio maana niko nimetoa taarifa. Umefanya vizuri sana. Mkamateni huyo. Kamanda aliwaagiza walio chini yake sasa wanne wakapata kumkamata Steven. Kabla hamjanikamata afande, naomba chonde chonde nione video za kwenye kamera CCTV ya hii hospitali, maana nimeona na kamera tafadhali. Hapo mkifanya hivyo niko tayari mnikamate. Steven aliongea, na hapo Dr. Feti akawa ameingiwa na wasiwasi. Unamzungumza nini wewe? Yaani unaongea nini? Hebu tuende kituoni. Askari mmoja alimshika akiwa na pingu, akiwa anataka kabisa kumfunga mkononi Steven. Na hapo Steven hakukubali kabisa, alimkanyaga mguu askari huyo ambaye alipiga mayowe kwa maumivu makali. Akageuka na kumkaba shingo askari huyo, kikiwa ni kitendo cha sekunde tu, na huku akimnyang'anya kabisa bunduki yake alikuwa nayo na kumnyoshia askari wa watu, ili watu wote wakawa wametaharuki. Akamnyoshia bunduki Dr. Feti aliyesimama karibu kabisa na kumsukuma yule askari pembeni. Askari nao wakamnyoshia bunduki zao. Naomba kuona video za CCTV kamera sasa hivi. Tafadhali nakuomba hivyo. Kwa kujali maisha yako fanya hivyo, alimwambia dokta huyo mwanamama Feti, ambaye alinyosha mikono juu akitetemeka baada ya kugeuziwa bunduki na Steven. Shusha bunduki yako kijana. Usisubutu kumuumiza mtu yeyote hapa. Kamanda aliongoza askari wenzake wanne alimpatia amri. Sina nia kumdhuru mtu yoyote hapa afande. Nachokitaka ni kupelekwa kwenye video za usalama za hospitali hii, nikatazama kilichorekodiwa na CCTV kamera na si vinginevyo. Steven alimjibu askari huyo. Mimi nadhani ndugu huyu yupo sahihi. Naomba ushushe bunduki tafadhali, hakuna kitakachotokea. Tutaenda moja kwa moja kutazama sasa hivi CCTV kamera kujua nini kilichotokea. Tafadhali afande, nanyi mshushe silaha zenu tafadhali. Nadhani hatukumpa huyu ndugu muda wa kujitetea wala kuzungumza. Tukimsikiliza basi huenda kuna chochote ambacho tutakachokivuna kutoka kwake. Mwanajeshi alizungumza akiwataka wote washushe silaha chini. Steven pamoja na wale askari wanne, kamanda akawa amewaagiza askari wake washushe bunduki zao chini. Na Steven naye alishusha pasipo kumnyoshea Dr. Feti. Akamtaka ongoze kwenye chumba cha ofisi yake kwenda kuangalia katika kompyuta video zilizokuwa zimerekodiwa na kamera CCTV kamera katika siku hiyo, ili wajue ukweli na yule jamaa ambaye ndiye mhalifu mwenyewe mkuu aliyetaka kuondoka akitembea kufuatana na Dr. Feti kuingia ofisini.
Steven muda huo akiwa amembananisha yule jamaa asije akatoroka. Kwa hiyo dokta yule akabaki anatetemeka sana akijikuna kichwa kwa hofu. Manake siri yake ndio inakwenda kuvuja. Kwa jinsi alivyokuwa amekaziwa jicho na yule jamaa muhusika ambaye alimwashiria kuwa ukweli utakapojulikana basi hatakubali kwenda peke yake kwenda kuozea jela, ila atasema ukweli. Wakawa wameingia wote ndani ya ofisi ya Dr. Feti, ambao ndio kuna kompyuta maalum ya kuangalia usalama kupitia kamera zilizotegeshwa ndani ya hospitali hiyo, ndani pamoja na nje ya eneo hilo. Kompyuta yetu ya usalama ilipata matatizo kidogo. Tutakapoirekebisha tutawaletea video zote ndugu zangu afande. Dr. Feti alijibu hivyo na huku akitetemeka sana. Embu washa tujione wenyewe. Tutakapokagua tutajua kama ni mbovu au ni nzima. Mbona unatupangia cha kufanya wewe? Afande alijibu hivyo. Sawa afande, nawasha mara moja. Mwanamama huyo akiwa amejawa na wasiwasi aliongea na kuanza kabisa kuibonyeza kompyuta hiyo akitaka kuiwasha, ambayo kumbe ilikuwa imekwisha kuwashwa tayari. Yule mwanajeshi alipoona anacheleweshwa, alikaa yeye mwenyewe katika kompyuta hiyo na kuanza kufungua mafaili haraka haraka, na huku wauguzi na wafanyakazi wengine wa pale hospitali hiyo pamoja na wagonjwa wakibaki nje ya ofisi ya daktari wakisubiri kujua ni kitu gani kitakachofuata kutokana na tukio hilo lililowaogopesha watu wengi sana, lakini pia lililoleta msisimko wa aina yake. Mwanajeshi alifungua lingi ya kutazama video zilizokuwa zikiendelea kurekodiwa kwenye CCTV kamera katika hospitali hiyo, na ndipo akawageuzia wote waliokuwa ofisini pale, wakiwemo askari wote watano, Dr. Feti mwenyewe, Steven na yule jamaa muhusika wa kitendo kile. Wote wakawa wametulia wanatazama kwa umakini sana kinachoonekana kwenye kioo au skrini ya kompyuta hiyo. Na ndipo alipomwona yule jamaa alipokuwa anaingia ndani na kujifanya eti yeye ni mgonjwa, na kile kitendo cha kumwekea Nesi Lydia kidonge cha madawa kulevya kwenye kikombe chake cha chai, na jinsi Steven alivyoingia na kujifanya ni mzee, akamwaga chai hiyo kwa makusudi ili kusudi Lydia asije akanywa. Wakabadili na kutazama tukio hilo mpaka jamaa huyo alivyoenda kwenye chumba cha upimaji ni maabara, akimfuata Nesi Lydia kimya kimya mpaka Steven alipoenda kuvunja mlango. Ingawa kilichotokea ndani ya chumba cha vipimo yani maabara hawakukiona vizuri, ila mchezo wa tukio zima ulijulikana. Sasa yule jamaa akawa amerudi nyuma nyuma akitaka kukimbia toroke, lakini sasa askari wawili walimkamata na kumweka chini ya ulinzi. Steven akamkabidhi bunduki yule polisi alimnyang'anya na kunyosha mikono juu, akiwa yuko tayari Steven kutiwa mbaroni kwa kosa lake limekwisha kujulikana. Lakini askari wa kushughulika naye tena Steven waliona hana makosa yoyote. Kamata huyo kijana, pelekeni kwenye gari tuondoke naye kituoni. Kamanda wa polisi alitoa amri, wakimshika yule jamaa na kufunga pingu mikononi. Dr. Feti alimkonyeza yule kijana asije akamtaja naye mwenyewe katika ile kesi. Afande, mkinikamata mimi peke yangu mtakuwa mmenionea sana. Mimi nimetumwa na huyu daktari mwenzake ili nifanye hii kazi, nifanye mapenzi na yule nesi kule maabara, baada tu ya kumlewesha na kunikirekodi video chafu na kisha nizisambaze kwenye mitandao ya kijamii, nimchafulie sifa zake yule binti, afukuzwe kazi na ajutie maisha yake yote. Mkamateni naye mwenyewe huyu mkurugenzi mkuu wa hii hospitali, mkamateni, aliwaambia wakati huo akitolewa nje na huku akiwa amefungwa pingu. Muongo huyo kijana hata simjui. Dr. Feti alimkana hadharani. Alimkana pasipo hata wasiwasi kijana huyo. Dokta, utaenda kujibu huko huko kituoni. Tuondoke. Askari alimjibu na huku naye mwenyewe akifungwa pingu mkononi kama alivyofungwa yule kijana.
Jamani kweli afande, mimi simjui huyu kijana wala hata sijamtuma. Dr. Feta alizidi kulalamika wakati akitolewa nje na askari, yeye pamoja na yule kijana. Manesi au wauguzi, madaktari wenzake wawili na wagonjwa wakibaki wamepigwa na butwa. Baada ya kuona bosi wa hospitali hiyo akitolewa na huku akiwa amefungwa pingu mkononi, akapelekwa mpaka nje kwenye gari la askari hao. Ilikuwa ni Defender, yani Toyota pickup waliokuwa wamekuja nayo. Wawili hao wakawa wamepakizwa nyuma pamoja na askari, na gari lilikuwa limeondoka kwa kasi sana eneo hilo. Na hapo ndipo Steven alipobaki amesimama anatazama mpaka walipoishia. Yule mwanajeshi alimpongeza sana Steven kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya, na mwenyewe akimpongeza sana kwa kumshukuru mwanajeshi huyo ambaye aliokoa maisha yake. Manesi au wauguzi wa hospitali hiyo na wafanyakazi wa hapo wadogo wadogo pamoja na wagonjwa walimpongeza sana Steven, ambaye awali walimpiga na kumtuhumu kwa jambo ambalo si yeye aliyelifanya. Wakati huo akiwa anajaribu kabisa kusaidia kumwokoa mwanadada Lydia kutoka kwenye udhalimu aliokuwa anataka kufanyiwa. Lydia mwenyewe muda huo akiwa anapewa huduma za kumrudisha vyema katika hali yake ya fahamu za kawaida, baada tu ya kuwekewa madawa ya kulevya ili aingiliwe kwa nguvu na yule mwanaume. Baada ya kuendelea kutibiwa tibiwa taratibu, hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa. Sasa hapa hebu tuje upande mwingine wa Frank msikilizaji, baada ya kupewa ile taarifa na Mr. IP ya kwenda kuchukua madawa ya kulevya kwa wale wachungaji wawili. Sasa upande huo Frank alikuwa ndani ya gari na mwanamama Carolina ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kidini sana. Amevaa baibui jeusi ambalo lilibakisha macho yake tu, yani alivaa kininja. Mwili ukiwa wote umefunikwa. Na hapo gari lao lilikuwa limesimama mpaka mbele ya msikiti mmoja mkubwa sana mjini. Ibada ikiwa inaendelea vizuri taratibu. Kama nilivyokuambia, nenda mtafute yule shehe ambaye nimekupatia hii picha yake. Atakupatia mzigo. Hakikisha mtu yoyote hagundui chochote kitakachoendelea, sawa? Frank alimuelekeza na huku akimuonyesha picha ya kiongozi huyo, kiongozi wa dini. Sawa, kazi njema, kwa makini. Frank alimbusu mwanamke huyo ambaye taratibu akawa ameshuka ndani ya gari akiwa ndani ya baibui lake jeusi lililokuwa limefunika mwili wake wote likibakiza macho tu. Akaharakisha kuelekea katika eneo hilo la nje katika nyumba hiyo ya ibada kwa ajili ya kwenda kukutana kiongozi huyo wa dini wakati ibada ikiendelea. Akaongoza moja kwa moja mpaka vioni, na huku Frank akiwa ndani ya gari akiwa anamsubiria, akitazama kulia na kushoto kuhakikisha usalama. Ibada iliisha, waumini wakawa wanatoka kwenye ibada. Carolina akiwa katika mavazi yake akaanza kuangazangaza kumtafuta kiongozi huyo wa dini ambaye alielekezwa kwamba ana mzigo ambao anatakiwa kuchukua. Na huku akimtizama katika picha, na ghafla akawa ameshikwa begani na mtu. Alipogeuka Carolina akakutana na mwanaume wa makamo aliyevalia kofia aina ya baraghashia pamoja na kanzu ndefu ya maana kwelikweli, na huku akiwa na viongozi wenzake. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Carolina aliitikia kiuoga-uoga, manake hakujua usahihi wa matamshi yake ya salamu hiyo. Wewe ndiye Bi Shakira, bila shaka uliyetumwa kwangu kuchukua mzigo. Ndiye mimi. Wewe ndiye Sheikh Abubakar? Haswa, hujakosea. Ule mzigo wa Sheikh Hussein huu hapa. Kamkabidhi tu. Aliongea kiongozi huyo wa dini akimpatia kitabu kikubwa cha dini. Carolina akawa amekipokea kile kitabu. Mzigo wenyewe ndio huu. Carolina aliguna kimoyomoyo na kupokea kitabu hicho kutoka mikononi mwa kiongozi huyo wa dini. Na muda huo huo gari karandinga kabisa la polisi likawa limefika mbele ya nyumba hiyo ya ibada. Askari wapatao 10 wakiwa na silaha chini kabisa kwa wameshuka. Viongozi wote wakishangaa pamoja na viongozi wao. Mwanamama Carolina akiwa naye mwenyewe ametoa macho, akiwa na kitabu hicho kikubwa cha dini mkononi kwake. Fanya haraka uondoke na huo mzigo, usije kukamatwa hapa. Carolina aliambiwa na shehe huyo alipopiga hatua mbili tu. Samahani ndugu waumini na viongozi wa dini, tunaomba mtu yeyote asisubutu kupiga hatua kusogea mbele. Tunataka kufanya msako, maanake kuna taarifa za kiintelijensia tumezipata kuwa miongoni mwa viongozi wenu kuna mmoja ambaye sio mwadilifu na sio mtu wa dini kutoka moyoni, anajishughulisha na biashara haramu za madawa kulevya. Hivyo samahani, tunataka kufanya upekuzi bila kuvunja haki na taratibu zenu za kiimani. Kamanda wa polisi alizungumza kwenye kipaza sauti, na huku waumini wote wakitazamana na kushangaana pamoja na viongozi wao. Frank alikuwa mita kadhaa alirudisha gari nyuma taratibu kulikule akijiandaa kwa lolote litakalotokea, na huku akimpigia simu Carolina. Pokea simu Carolina, aliongea. Simu hiyo ikiita mpaka ikakata. Mwanamama huyo akiwa amekwama kutoka pale katika hilo eneo. Sasa upokee simu Caro. Mwanamama muda huo akiwa amesimama kabisa amedua karibu na Sheikh Abubakari, aligeuka nyuma nyuma na kutokumwona tena kiongozi huyo wa dini ambaye ndiye alikuwa anatafutwa. Akatazama kulia na kushoto na kuona waumini wengine wasiojua nini kinachoendelea, wakibaki wanaulizana ulizana tu. Baada ya ugeni huo wa kikosi cha jeshi la polisi wenye silaha nzito katika nje jengo hilo, jengo la kiimani, wakawa wamebaki wakinong'onezana tu wakishangaa taarifa hizo za kuwashtua. Sheikh Abubakari alikuwa amekwisha kujichanganya kwingine kabisa, na huku askari hao ambao walikuwa na mbwa maalum wa kunusa madawa waliopitia mafunzo kwelikweli walianza kupita katika umati mkubwa wa watu na kuanza kufanya ukaguzi kwa njia ya kutumia mbwa wao. Mwanamke akiwa yeye peke yake muda huo, watu wakimshangaa, na ndipo aliposikia simu ikiunguruma, yani vibrate, ikiwa ndani ya baibui aliyokuwa amevaa. Akawa amepokea ndani kwa ndani kimya kimya, akiwa na kitabu chake hicho cha dini mkononi. Uko wapi Carolina? Askari watakunusa, hebu toka hapo. Nimekwama, tumeambiwa tusimame, tusitikisike tena. Mimi naogopa sana Frenki. Hebu usiogope, fanya hivi. Ukiniona mimi nakuja na gari, na wewe toka haraka haraka unikimbilie, sawa? Ndio. Dakika moja tu hapo utaniona, mimi nimeshakuona tayari. Njoo haraka unichukue, naogopa. Nakuja, hata usiogope. Wewe mwanamke, mbona kama unazungumza na simu? Unaongea na nani wakati tupo katika ukaguzi? Tumezuia mtu asitikisike wala kufanya chochote, hebu njoo hapa. Askari mmoja alimuita. Carolina akatazama kulia na kushoto, watu wote wakimtazama yeye tu kwa sababu alikuwa ni mwanamke peke yake. Wanawake wote walikuwa upande mwingine wametoka. Akaanza kutembea kwa uoga akiwa na kitabu chake mkononi, akimfuata askari huyo, akitamani akitupe kitabu hicho, lakini sasa akawaza Frank atakapomkasirikia hata mapenzi tena yatakatika. Akakomaa kukishika kitabu kile na huku akimfuata askari taratibu. Ilisikika honi kali ya gari likija kwa kasi kama vile limefeli breki. Watu wote ikabidi waruke kulikwepa lile gari. Frenki aliendesha gari hovyo kwelikweli na kulisimamisha miguuni mwa Carolina. Ingia twende. Alimfungulia mlango. Carolina akawa ameingia haraka haraka. Na Frenki akawa amelirudisha gari nyuma, watu wakikimbia hovyo hovyo. Askari wakanyosha bunduki zao kutaka kuwarushia risasi. Msipige risasi, mtaumiza watu wasiohusika. Fuatilia lile gari, kamanda aliagiza. Askari wakawa wameingia katika karandinga lao waliokuwa wamekuja nalo, na huku magari mengine mawili madogo ya jeshi la polisi yakiongezeka akiwa na ving'ora, na kuanza kulikimbiza gari la Frenki akiwa na mwanamama Carolina ndani, na huku akiwa ameshika kitabu hicho cha dini ambacho ndani kuna madawa kulevya. Basi bwana, Gari la Frank lilipita kwa mwendo mkali sana kama umeme. Na nyuma magari ya jeshi la polisi mawili madogo yalikuwa yanalia ving'ora tu, yakiwa sambamba yanalikimbiza gari lake, na karandinga moja ambalo lilikuwa limeachwa nyuma. Carolina, funga mkanda. Changamka, funga mkanda. Naogopa Frenki. Hebu usiogope bwana. Ukiwa na mimi uko salama kabisa. Funga mkanda. Frenki alimjibu na kuzidi kukanyaga mafuta. Gari likienda kwa mwendo mkali sana kupita kawaida, na huku akifungulia muziki kwa sauti kubwa na kuanza kutikisa kichwa akipiga mayowe ya furaha. Wakiwa wametanua katikati ya barabara ya mji na magari yote yakiwa yamekwisha kusimama. Mbele kukiwa kuna reli na treni likipiga honi kwelikweli likitokea upande mmoja na kwenda upande mwingine. Frank, tunagongwa wewe! Mwanamama Carolina alipiga moyo makali sana. Wakati treni lilikuwa linakuja na gari lao likiingia ndani ya reli na treni likipiga honi kwelikweli likiwa karibu na gari lao. Sasa hebu tugandishe hapo hapo picha yetu. Hapo alipokuwa amefika kwenye reli wakiwa wamekaribia kabisa kugongwa. Turejee katika upande mwingine wa Stephen msikilizaji. Baada ya kutoa ushahidi pale vizuri katika ile hospitali na kusababisha mwanamama Feti ambaye ni daktari mkuu katika ile hospitali na mkurugenzi alipokamatwa na yule jamaa. Sasa muda huo Stephen alikuwa ametulia tuli akiwa anawaza na kuwazua chumbani kwake baada ya kurejea nyumbani kuhusu kinachoendelea kwenye maisha yake. Alijigeuza geuza kwenye godoro akiwa amelala chali baada ya misukosuko yote hospitalini, akiwa amevimba kidogo hasa eneo la jicho la kulia. Baada ya kipigo cha kutoka kwa wafanyakazi wa hospitali ile, ili wauguzi ambao ni manesi na watu wengine ambao walikuwa hawajui chochote kilichokuwa kinaendelea, ambacho pasipo hata yule mwanajeshi kuingilia kati, basi huenda ungemuumiza vibaya sana kutokana na hasira walizokuwa nazo. Ingawa baadaye walimuomba msamaha, na katika kitu alichokuwa anakiwaza sana, bado alijikuta picha ya Lydia haichomoki kichwani kwake. Alizidi sana kumwaza Lydia. Lydia. Kila mara Lydia. Lydia tu. Kwa nini najikuta katika matatizo tu kwa sababu ya hili jina? Na bado narudia tena na tena kulitaja Lydia. Alijishangaa mwenyewe na huku akijinyoosha kwenye kile kijiji. Alijishangaa sana na huku akijinyoosha nyoosha kwenye godoro lake. Na muda huo huo mlango wa chumbani kwake uligongwa. Akawa ameshtuka na kwenda kuinuka. Alienda kufungua na ndipo alipokutana mwanadada Lydia akiwa amesimama mlangoni kwake, na nyuma yake kulikuwa kuna nesi mwenzake aitwaye Zuena, mlemavu wa mguu mmoja ambaye amemsindikiza mpaka hapo. Unaendeleaje? Salama tu za kwako. Njema. Karibuni sana. Asante. Lydia alijibu na kuanza kuvua viatu vyake. Ah, usivue. Ingieni tu, hamna shida. Hamna Steven, acha nivue tu, hata usijali. Alivua na kuingia ndani na huyo rafiki yake aliyebaki anashangaa shangaa tu akitazama mazingira chumbani hapo. Wakawa wameketi kwenye godoro. Karibuni sana. Mtakunywa kinywaji gani labda nikawachukulie? Hapana, hata usihangaike tu Steven. We, mimi niletee soda shemeji yangu. Kama Lydia hanywi chochote, ni yeye wala hata sio mimi. Aka, mi kiu kama chote hivyo. Kwa kanichukulia tu soda shemeji yangu. Zuena alizungumza na huku akijipepea pepea kumaanisha kwamba kuna joto chumbani hapo. Wewe, umemhitaji Zuena? Lydia alimgeukia rafiki yake huyo baada ya kusikia eti kwamba jina shemeji. Oh, sorry, nimeropoka tu. Nilitaka kusema kaka. Ah, basi mimi nichukulie tu soda. Zuena alizuga na Lydia akawa ameguna tu. Ah, basi sawa, ngoja nikuwaletee soda wote wawili. Steven usi Kalete sheme. Oh, kaka kalete. Atakunywa tu, nisikilize mimi. Wewe unadhani shuruba ya leo tulikuwa tumepata kazini ni ya mchezo mchezo mpaka kuona mabunduki. We kachukue kakaangu, nenda. Alizungumza akimkatisha Lydia kuzungumza. Okay basi poa, dakika mbili tu na nitakuwa niko hapa. Steven alijibu na kutoka akiwaacha wawili hao ndani peke yao. Zuena aliguna kwa makusudi akimtazama Lydia ambaye alitaka kuzungumza. Ndio tabia gani hiyo ya kumwita kaka watu shemeji? Sasa si ndio anatengeneza nayo mazingira au? Ah, sio vizuri bwana Zuena, utamfanya afikirie vibaya kaka watu bwana. Sasa si masiara na wewe au ushaanza kumpenda kweli? Hamna wala. Ndiyo Lydia, uso wako unazungumza. Na siku za hivi karibuni kila sentensi ukizungumza unamtajataja tu. Unadhani mimi sikusikiagi? Wapi? Mimi mchumba wangu ni Frenki. Kaka watu wala tusimsingizie, ni marafiki tu. Frenki huyu huyu mwenye mambo mengi sana. Hivi uko wapi kwanza huyo mkaka? Sijazungumza naye kama siku mbili tatu hivi. Manake naona kama yuko busy sana. Wewe sema busy tu, isije akawa mengine shogangu. Wewe Zu wewe. Natania tu shogangu na wewe ka. Nesi Zuena alimjibu rafiki yake huyo, wakati huo Steven akiwa ameenda dukani kwenda kununua soda kwa ajili ya wageni wake wale. Akazitia katika mfuko na kugeuza kurudi nyumbani. Gari moja likiwa linapita barabarani, wakati akiwa anatembea, kulikuwa kuna mtu na mkewe ndani ya gari hilo. Mke wangu, kesho itasafiri kwenda Kenya. Kwa hiyo lile jambo tutalizungumza nikirudi. Mwanaume alimwambia mkewe. Ah, mume wangu na wewe kila siku safari haziishi tu jamani. Yule sio Steven yule. Hebu tazama kule. Mwanamke aliongea akimwonyesha mumeo akiwa ndani ya gari. Na mumeo akawa amegeuka kweli, na ndipo kweli ulipomwona Steven. Anafungua geti ili aingie kwenye nyumba aliyokuwa amepanga. Kwa bahati mbaya aliangusha pesa. Chenje aliyokuwa amerudi nayo dukani ikabidi ageuke sasa kwenda kuiokota. Alipoiokota na kuinua uso, wanandoa hawa wakawa wamemwona vizuri. Ni yeye mke wangu. Mwanaume alishtuka. Wakati huo Steven akawa amegeuka na kufungua kabisa geti akawa ameingia ndani. Ikabidi wasimamishe gari na kisha mwanamke akawa amechukua simu na kupiga haraka haraka. Mzee Damas muda huo msikilizaji akiwa na mkewe ndani ya gari, simu ya mkewe mwanamama Erika ilianza kuita, akatazama na kuipokea. Halo mwanangu. Shangazi Erika, shikamoo. Marahaba, mnaendeleaje? Huku sisi hatujambo shangazi, leo nimemwona bwana Steven. Steve? Ndiyo shangazi. Wapi huko? Mwanamama Erika aliuliza kwa mshangao na huku akitazamana na mumewe. Huku huku da, kuna maeneo tulikuwa tunapita bwana na mume wangu njiani. Unapakumbuka hapo ulipomwona kwani? Napakumbuka vizuri kabisa. Basi tunakuja leo leo huko huko Dar es Salaam. Sawa shangazi, karibuni sana. Mwanamke huyu alijibu na kukata simu. Mungu asante. Steve mwanangu, hatimaye leo nimekupata mwanangu. Mwanamama Eric alizungumza kwa furaha kubwa. Embu tupeleke uwanja wa ndege. Tunaenda Dar es Salaam leo hii. Mzee Damas alimwambia dereva wao aliyekuwa anawaendesha kila siku kwenye gari kubwa la kifahari. Na hapo msikilizaji, kama ulikuwa haufahamu, ni kwamba Mzee Damas pamoja na bibi Erika hawa ndio wazazi wa Steven. Kwa hiyo aliowaona ni shangazi mtu na Steven. Sawa boss. Ni muda huu? Muda huu. Dereva alijibu na kuligeuza gari kwenye mzunguko, yani roundabout, na kurudi ulipotoka katikati ya jiji la Mwanza. Muda huo msikilizaji, tukirejea kwa Steven, alikuwa haelewi hili wala lile. Akawa ameingia getini kwake na kwenda moja kwa moja chumbani kwake. Aliwakuta Lydia pamoja na rafiki yake yule kuitwa Zuena wakiwa wanamsubiri. Alishusha soda hizo chini na kisha kuwakaribisha. Oh, karibuni sana. Asante Steven, ubarikiwe kwa soda.
Asante. Na nilivyokuwa na kiu sasa mpaka nahisi kufa kufa. Zuena alizungumza akiwa wa kwanza kuchukua ile soda na kuanza kuinywa. Aweje sosomole tu. Na kama hata usipotosheka wasema tu, mimi nikimbie nikakuchukulia nyingine. Karibu sana. Mimi tena Shem. Oh sorry Steven. Kwenye soda naweza kunywa hata 5 kwa jinsi ninavyozipenda. Lydia mwenyewe ananijua show yangu jinsi ilivyokuwa katika vitu kama hivi. Sina show ya kitoto Shem. Steven, sina show hiyo. Hey. Alizungumza akimwangalia Lydia ambaye pia alimkata jicho rafiki yake huyo. Baada tu ya kumsikia akilitaja tena jina la Shem alikuwa amemuita Steven kila wakati. Steven, sisi tumekuja kukushukuru tu, hasa mimi kwa ulichonifanyia leo pale kazini kwetu. Sijajua nianzie wapi katika kuelezea, maanake hata sifahamu nini ambacho nimewakosea pale. Sasa ndo hivyo tena, mtu anachokuwazia hata hujui, ingawa machoni unamwona ni mtu mwema tu, mnacheka naye vizuri. Kiufupi asante sana Steven. Ya kweli. Yaani mpaka Dr. Feti naye mwenyewe kumbe ndo muhusika wa mipango. Yaani yeye ndo anayesuka kila kitu. Mimi nilikuwa namheshimu sana ule mama, lakini sasa hivi nimemtoa. Manake kwa kweli yani afunguage tu. Siamini, yani sijaamini mpaka sasa hivi. Na Zuena alichangia akiwa na soda yake mkononi, na akawa amenyanyua na kuimimina kinywani taratibu, na huku akibeua beua tu kwa soda. So unajua tena ladha ya soda ni kuanza kubeua beua tu. Oh, so unajua tena. Usijali. Ni jambo la kibinadamu tu nililokuwa nimelifanya ambalo ningeweza kumsaidia au kumfanyia mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hakuna namna wala usipate kuwaza, kwani na amani. Steven alijibu na huku akitabasamu. Alafu Steve, hivi hiki chumba unalipa kodi shilingi ngapi? Zuena nawe, maswali gani hayo? Hamna, ni swali la kawaida tu. Mimi hapa nalipa 25,000. Kwa 25,000 ndo nakuwa nalipa hapa kwa mwezi. Sasa nawe Steven, katika hiyo 25,000 ukaongeza tu 5,000, mbona vyumba vya 30,000 vipo kibao tu mjini hapa? Hata pale nilipopanga na kutafutia tu. Kwa kweli ushinde wewe tu. Zuena na wewe, hebu mwache mwenzako, amesharidhika. Ya nini sasa maswali mengi ya ndani ndani tu hayo kuchokonoa chokonoa tu ndugu yangu. Jamani, kwani vibaya na wewe Lydia? Mimi Steven ameshakuwa kama kakaangu tu. Sasa acha nimuulize ka. Basi ngoja ninywe soda yangu mie, naonekana mropokaji wa kuzungumza. Aliongea Zuena. Lydia akawa ametikisa kichwa tu na kumsikitikia rafiki yake huyo, na huku Steven akiinama na kucheka kimya kimya kutokana na rafiki yake huyo Lydia alivyokuwa mwongeaji sana mpaka kimkera mwenzake huyo. Steven, umeumia sana jichoni au? Sijajua mpafanyaje, mbona kama panazidi kuvimba? Patapungua tu, wala hata sijapafanya kitu chochote. Lydia, mkande mwenzako na maji, ameumia kwa ajili yako huyo ujue. Zuena alipata kumnongoneza tena sikioni. Zuena, unaongea nini wewe? Usianze mambo yako bana. Na hapo alikuwa akinongonezana bwana. Vipi, kuna tatizo jamani? Steven aliuliza akiwa hasikii mazungumzo yao. Amna, nilikuwa namwambia tu hapa Lydia kuwa natoka naenda nje mara moja kwenda kununua vocha, narudi. Oh, sawa. Ukitoka getini basi hapo utaona duka upande wako wa kushoto, ni karibu tu hapo. Steven alimuelekeza Zuena ambaye aliinuka taratibu kwenda nje na kuacha Lydia pamoja na Steven wakiwa wawili tu chumbani. Lydia muda wote akawa amebaki anatazama tu pembeni na huku akiwa amekaa kwenye godoro ameegemea ukuta kitabasamu. Na Steven alibaki akimtazama mwanadada huyo mrembo kwa kuibia ibia tu. Nimewacha humo ndani kwa makusudi.
Muongee mambo mengine kabisa msioweza kabisa kuiongea mimi nikiwepo. Ngoja nikawaletee barafu leo hii. Lydia lazima umkande kaka wa watu. Zuena alizungumza kimoyomoyo akiwa mlangoni na wachungulia, na kisha kumuondoka nje kwenda kununua barafu. Ukapita ukimya wa dakika nzima ikiwa kati ya Steven pamoja na Lydia bila hata kuzungumzia chochote. Vipi mama, anaendeleaje? Hajambo. Oh, sawa. Mchumba wako yule naye anaendeleaje? Nadhani atakuwa jambo, ingawa sijawasiliana naye kwa siku hizi mbili tatu kwa sababu nahisi yuko busy busy tu. Oh, vizuri. Steven alijibu akitikisa kichwa na kukosa cha kuendelea kabisa kuzungumza. Kwani ile kazi ya pale barabarani umeacha? Mbona kama sikuoni siku hizi? Ah, nimeacha bwana. Nafanya tu vijibarua vingine nitakapopata naenda kushughulika nini na nini. Hivyo tu maisha mengine yanaweza kuendelea. Oh, sawa. Lydia alijibu akitikisa kichwa na kuendelea kutazama pembeni. Mbona kama stori za kupiga na huyu mimi nakosa kabisa. Maneno yote yananiisha se. Steven alijiuliza kimoyomoyo na huku akijikuna kichwa. Zuena, rudi bana, mbona unakawia kuja? Nakosa cha kuzungumza naye huyu mtu. Akiniuliza napata kigugumizi kujibu nikiwa peke yangu, ni sijui nikoje nikoje. Lydia naye mwenyewe alizungumza kimoyomoyo akigeuka ili kumtazama Steven kwa kuibia ibia. Na kwa bahati mbaya Steven naye mwenyewe aligeuka ili kumtazama mwanadada huyo kwa kuibia ibia pia. Sasa wote wakawa wamejikuta wanatazamana kwa kutabasamu na hata mitazamo yao ilikuwa ni ya kuibia ibia. Zuena muda huo akawa ameguna bwana, na kisha kubisha hodi, na kisha kuingia ndani na kukuta pako kimya sana ndani, na huku akiwa na barafu lake mkononi lililokuwa limeganda haswa. Huyu tena kaja na barafu la nini sasa? Lydia akawa amejiuliza kimoyomoyo. Steve, nimekuletea barafu hili hapa. Lydia alikuwa ananong'oneza hapo akisema kwamba akipata barafu tu lililokuwa limeganda kama hivi angekukandakanda jichoni ili huo uvimbe huo unywenywe. Si unajua tena. Mimi Zuena, haina hata haja, hata usijali kabisa. Steven alimwambia mwanadada huyo kabla Lydia hajamaliza sentence yake. Steven, usiwe hivyo. Lydia, barafu hii hapa. Ngoja mimi nikukande mwenyewe. Aya, sogeza jicho. Zuena alimwambia na kukana barafu hilo lilikuwa limeganda haswa mithili ya jiwe, akianza kumgusisha gusisha nalo jichoni taratibu, na huku Steven akikaza uso. Lydia akawa amebaki anatazama tu na huku akiangalia angalia tu pembeni, wakati wa Zuena akimbembeleza bembeleza Steven na kumpatia pole. Kwa nini najisikia vibaya Zuena kumkanda huyu kaka? Lydia, tulia tulia, acha kuhangaika, aliongea mwenyewe tu Lydia akijiambia kwa kujituliza kimoyomoyo. Wakati huo simu ya Zuena ilianza kuita. Lydia, endelea, mimi nakuja, ngoja nizungumze na simu. Aliinuka haraka haraka na kisha kumpatia Lydia barafu hilo na kutoka na simu nje. Lydia akawa amebaki na barafu mkononi. Basi bwana, muda huo Lydia akiwa na barafu mkononi alizidi kuona aibu, akihitaji kumsubiria mpaka Zuena arudi, wakati jeraha hilo la Steven limetokana naye mwenyewe. Alinyosha mkono wake na kuanza kumkandakanda taratibu mwanaume huyo, na huku akiangalia pembeni kwa aibu kweli kweli. Haya ndio mambo nilikuwa nataka mimi sasa Lydia. Nimetoka nje wala sijaja kupokea simu. Nimekuja makusudi tu kuwapisha. Mnapoogopana ogopana inaonyesha wazi kwamba mnapendana, lakini kila mmoja akiogopa kumwaza mwenzake. Zuena alizungumza kimoyomoyo akiwachungulia mlangoni na kwa kitabasamu. Msikilizaji, tukitoka hapo tuwaache tukiwa tumewagandisha na barafu lao, yani wakiwa wanaendelea kukandana wale wawili ambao sijui watakuja kuwa nani katika timu yetu hii. Turejee kwa Frank. Franki, we Frank wewe. Mwanamama Carolina alifumba macho akipiga mayowe baada ya gari kukwama katika machuma reli, kwa sababu alipasua katikati ya barabara na sio upande wa barabara ambapo magari mengine yanapita. Tairi zilianza kuzunguka tu kwa sababu machuma kwenye sehemu waliokuwa wamepita yalikuwa juu juu, pamechimbika, na nyuma magari ya jeshi la polisi yalikuwa yanakuja kwa kasi. Kidogo ilisikika honi ya treni. Si unajua jinsi linavyolia msikilizaji. Pompo, bonge moja la muhoni. Treni ilizidi kupiga honi na tena likija kwa kasi. Gari hilo likiwa limekwama katikati ya reli, tairi tu zinazunguka juu kwa juu, na huku magari mengine walioacha barabarani akiwapigia honi, na mvusha magari kwenye njia ya treni akiwapungia kibendera chekundu cha hatari. Treni liliwakaribia kama hatua 5 za miguu, na ndipo gari hilo lilikuwa limefanikiwa kunyanyuka tairi zake na kupita likikoswakoswa na treni hilo na kusukumwa gari hilo nyuma na kuyumbayumba. Yes. Frank alipiga makelele ya furaha sana na huku akitikisa kichwa kwa sauti ya muziki ikiwa juu kweli kweli. Carolina akiwa bado amefumba macho haamini. Tumepona Frank? Yes baby, fungua macho tu, alimwambia mwanamama Carolina, na kisha akafumbua macho. Twende nyumbani. No, bado kuna kazi moja imebaki. Kazi nyingine tena? Ndio. Jamani wapi tena? Kanisani. Kanisani? Carolina alishangaa. Frank alikanyaga mafuta akipeleka gari kwa mwendo mkali, wakiwa wamekwisha kuwapoteza askari katika ramani. Muda huo gari la Frank akiwa na Carolina likiwa limesimama mbele ya kanisa moja kubwa tu la kifahari katikati ya jiji. Umepaona mule? Ndimo unapotakiwa uingie ukachukue mzigo. Mule si kanisani jamani? Ndio. Kwani kule tulipotoka ukawa umenusurika kukamatwa na askari ni wapi? Msikitini. Asa unachokishangaa ni nini hapo, Carolina? Kwani biashara hii inakuwaje wanafanyia mpaka katika nyumba za ibada? Wewe, kwa sababu walio katika nyumba za ibada ni wanadamu pia, wanatamaa za pesa kama watu wengine, na wengine ni viongozi wa dini, si kwa sababu ya kupenda dini na kuitumikia kwa mioyo yao, ila wamejificha katika kimvuli ama mwamvuli huo wa dini ili tu maovu yao yasijulikane, ila si wema kama kina sisi tu. Hebu nenda, tunachelewa. Sawa. Mwanamama muda huo Carolina alitaka kushuka kwenye gari hilo lenye vioo vyeusi, yani tinted. Mtu wa nje hawezi kuwaona waliokuwa wa ndani, ila walio ndani ya gari ndio wanaoweza kuona waliokuwa nje. Subiri, vaa hizi hapa, alimwambia akimpatia nguo za kisista, yani kitawa, kama wale tunaowajua masista. Yani kuna mapadri, kuna masista. Sasa alipewa nguo za kuvaa kiusista, maanake alitaka aende katika nyumba hiyo ya ibada akiwa na baibui lile lile ambalo ni imani nyingine tofauti. Za nini hizi? Ili mtu yoyote asije akakutilia shaka. Kamuulizie Father Christopher atakupatia mzigo. Harakisha, epuka kupita karibu na mnyama anaitwa mbwa, Frank alimwambia. Carolina akawa ameshuka ndani ya gari taratibu baada ya kuvaa mavazi hayo ya kimasista, yaani kiwatawa. Akaelekea ndani ya jengo hilo la nyumba ya ibada, akikuta masista wengine na mapadri wachache wafanyakazi wa kawaida wakiwa wanatembea tembea. Walikuwa katika majukumu yao muda huo. Sister Maria, mlinzi mmoja alimuita akimfananisha mwanamama huyo Carolina, akawa amesimama na kutulia. Abe, alimwitikia pasipo kugeuka. Sasa lile swala la mwanangu kupokea kipaimara utanisaidiaje sasa? Tutaongea, nenda kuzungumza na father mara moja. Aya, sawa, alijibu mlinzi huyo ambaye aligeuka na kurudi alipotoka.
Na kisha mwanamama Carolina akaendelea na safari yake haraka haraka mpaka ndani ya kanisa. Akakutana msichana mmoja mdogo aliyetoka ndani na kufanya usafi na vifaa vyake. Haujambo? Sijambo, shikamoo. Marhaba. Father Christopher unamfahamu? Ndio namfahamu. Yuko wapi? Kule juu kwenye chumba cha kitubio. Asante. Mwanamama Carolina alimjibu msichana huyo na kupandisha ngazi kuelekea juu. Sister gani anavaa hivi? Mbona hajavaa kama inavyotakiwa? Msichana huyo alijiuliza akishangaa shangaa tu kuona jinsi gani mtawa huyo, yani sister ambaye ni mgeni asiyemfahamu alivyokuwa amevaa. Mwanamama Carolina hakujua vizuri namna walivyokuwa wanavaa masista, alivyojivalia kienyeji tu. Sasa alifika mpaka kwenye chumba cha kitubio, akasimama akiona miguu ya father huyo alikuwa ndani. Nikusaidie nini binti yangu? Na wewe ndiye Father Christopher? Alimuuliza father huyo ambaye alionekana sio mtu mzima sana, ni kijana tu wa umri wa kati. Ndiye mimi. Umeagizwa kitu kwangu? Ndiyo, mzigo, alijibu father. Akawa ametulia kimya kwa dakika moja na kisha akampitisha kitabu cha dini mwanamama Carolina akawa amekipokea. Kifikishe salama salimini. Sawa Father, Carolina alijibu na kugeuka kurudi atoke katika nyumba hiyo kubwa ya ibada. Mlinzi aliyekuwa anamuita Carolina kizani kwamba ni mtawa, yani Sister Maria anayemfahamu, alikutana gari likiingia katika geti kuu. Akawa amelifungulia geti hilo. Hey, usisahau kunikumbusha suala la mtoto wako kupata kipaimara baadaye ili nikamwandikisha jina. Mwanamama mtawa ambaye ni sister aliongea akiwa ndani ya gari hilo lililokuwa linaingia pale. Sawa Sister Maria. Sasa mbona huyu Sister Maria ndo kwanza anaingia saizi? Sasa yule niliyemuuliza akanijibu ni nani? Mlinzi alishangaa shangaa tu na haraka kwa mwafuata wenzake wawili, mmoja akiwa na bunduki na mwingine pamoja naye mwenyewe wakiwa na virungu tu. Kuna nini tena, mbona kama kurupu kurupu tu? E bwana, nahisi kuna mgeni ameingia humu ndani kinyemela akijifanya kwamba ni sister. Anaweza kuwa jambazi, manake sasa hata uvaaji wake na mavazi ya kisista sijauelewa. Aliwaambia wenzake hao wawili, wakaanza kukimbia mbio mbio kuingia ndani ya jengo hilo la ibada la ghorofa. Basi bwana, muda huo Frenki alikuwa amesimamisha gari upande wa pili mwa barabara kutoka pale kanisani. Katika kanisa hilo lilipo, aliona walinzi walivyokuwa wanaondoka mbio mbio getini kuelekea ndani kanisani. Akahisi tayari kuna hali ya hatari. Akawa amechukua simu na kumpigia Carolina. Ikaita, ikapokelewa. Hey, umepata mzigo? Ndiyo, kitabu ninacho hapa mfukoni. Fanya haraka, kuwa makini utoke humo. Naona umeshakushtukia. Utanikuta hapa getini. Okay, sawa. Mwanamama Carolina alikata simu na kutembea haraka haraka akishusha ngazi kuelekea chini. Akaona walinzi wanapita chini. Akafunga breki na kurudi juu kwa haraka haraka. Yule pale. Mlinzi mmoja akamwona na kisha kuwashtua wenzake, na wakapandisha ngazi haraka haraka kumkimbilia huko alipokuwa juu. Kwa bahati mbaya alipotea njia kutokana na kutokuzijua kona za mule ndani katika ile jengo. Akawa amezunguka akijua kwamba anaenda mbele na kumbe anarudi nyuma. Na mmoja alimzungukia. Wakakutana uso kwa uso, akataka kugeuka kurudi ilipotoka. Akakutana wengine wawili akiwa na kitabu chake kikubwa cha dini mkononi. Wewe mwanamke, hebu simama hapo hapo. Wakawa wamemwamrisha hivyo. Leo nimekamatika. Nifanyaje mimi? Mwanamama Carolina aliingiwa na wasiwasi akiwa amesimama hajui cha kufanya. Akiwasubiri tu, sababu hakuwa na namna. Msikilizaji, kwa hapa embu tuweke pozi pia. Baada ya kukamatwa turejee huko sasa kwa Lydia pamoja na Steven. Muda huo Lydia alikuwa akianza kumkandakanda tu na lile barafu. Steven, vipi unajisikiaje saa hizi? Najisikia vizuri, maumivu kama yamepungua pungua kwa asilimia kubwa. Asanteni jamani kwa kunijali, asanteni mno.
Haya, ili barafu niliweke wapi sasa? Ah, lete tu. Nikalitupa, hakuna noma. Steven alilipokea na kutoka nalo nje. Wakawa wamepishana Zuena ambaye aliingia ndani. Wow. Wewe unabaki bado. Upo upo. Mimi nataka kwenda nyumbani Lydia. Nibaki nifanye nini? Mbona unakuwa hivyo Zuena? Angalia unachonifanyia mpaka nimemkanda kaka wa watu. Hivyo hivyo bila hata kupenda. Sasa na wewe Lydia kuna ubaya gani? Kwani jicho si amevimba kwa ajili yako? Ila mnapendezana kweli. Nilikuwa nawaangalia tu mlivyokuwa mmetulia mnakandana. Kwa hiyo kumbe Zuena ulikuwa unatuchungulia. Kumbe huu ni mpango wako Zue. Oh, domo koma. Kamdomo nimeropoka tu. Hamna bana. Si wakati naingia ndo nikawa nimeona. Toka hapa Zuena, tuondoke. Lydia akawa ameinuka kwa hasira akibeba pochi yake. Ndio umekasirika jamani? Zuena akawa amemuuliza. Wakati huo Steven aliingia ndani na kuwakuta amesimama. Vipi tena ndo mnaondoka au? Tunaondoka. Lydia alimjibu na huku akitangulia kutoka mlangoni. Basi ngoja niwasindikize. Haina haja. Baki tu. Zu, twende. Jamani, kosa nifanye mimi? Kaka watu wajibiwe majibu ya mkato. Ndo nini hivyo Lydia? Si tulikuwa tunaongea tu vizuri hapa na tunacheka. Yamekuwa hayo tena? Bye, uzuri unapajua kwenu. Utakuja kwa wakati wako. Aliondoka Lydia kwa hasira. Jamani nisubiri Lydia jamani. We, Steve, bye, bye. Lydia. Zu alimwaga na huku akimkimbilia rafiki yake huyo kwa mwendo wa kuchechemea. Steven akawa amewapungia tu mkono na kuguna tu na kisha akamerejea chumbani kwake na kujitupa kwenye kijigodoro chake taratibu na huku akishika jichoni na kutabasamu, akijikuta na kumbuka tu uzuri wa Lydia wakati alipokuwa na mkanda kwa lile barafu usoni kwake kwa mikono yake milaini. Na muda huo huo mlango wake ukawa umegongwa mfululizo, akakurupuka haraka haraka na kuwahi ni nani mlangoni. Atakuwa Lydia tena au? Alijiuliza na kisha kwenda kufungua mlango, na ndipo alipokuja kushtuka na kumwona baba yake mzazi Mzee Damas akiwa amesimama mlangoni na nyuma yake kuna mamake mzazi mwanamama Erika wakimtizama. Steven alibaki ametoa macho tu baada ya kukumbana uso kwa uso na wazazi wake wote wawili, baba na mama yake mzazi. Alishtuka baada ya kuwaona, manake ni ghafla ghafla, na nyuma yao alikuwa amesimama binamu yake wa kike ambaye ndiye aliwapa taarifa baada ya kumwona Steven. Shikamoo mama. Shikamoo baba. Aliwasalimia na huku akijikuna kichwani. Mama yake alimpita na kuingia ndani ya chumba hicho na kuchungulia ndani kujionea mazingira ya chumba hicho. Akawa amekutana na jiko la mafuta lililokuwa limechakana kuota kutu na mfuko wa nguo almaarufu kwa jina la Shangazi Kaja unaotumika kubebea nguo hasa safarini, pamoja na godoro lililotandikwa chini likiwa kuku. Akatikisa kichwa na kusikitika, na kisha mama huyo akawa ametoka nje. Kwa hiyo ndo unaishi hapa Steven? Ndio mama, karibuni, aliwaambia. Mamake akamtazama baba yake, wote wakimshangaa sana mtoto wao huyo, mtoto wa kwanza kwa maisha yao aliyokuwa ameyachagua. Yaani sisi ndio tuingie humu ndani kwako kwenye chumba kama choo kufuata nini Steven? Hebu funguka, panua ubongo, panua akili. Ni mambo gani haya ajabu ajabu unayoyafanya? Ni maisha gani haya yasiyoeleweka unayoyaishi mwanangu Steven? Nini ulichokosa nyumbani? Nini usichokuwa nacho kwenye maisha mpaka uje kujichomeka kwenye vijumba vya hivi vya ajabu ajabu tu? Ulale chini sakafuni, ujitafutie magonjwa yasiyokuwa na lazima. Angalia manguo yako ya ajabu ajabu hayo unayoyavaa sasa, kana kwamba hauna hata mia mfukoni Steven. Mama, ni maisha ya muda mfupi tu haya, sio ya kudumu. Maisha ya muda mfupi gani wewe? Sawa ndio ya muda, lakini unajitafutia magonjwa ajabu ajabu. Unadhani wanaoishi haya maisha wanapenda? Si ni kwa sababu hawana pesa ndio maana? Unadhani wangekuwa na pesa wangeishi maisha ya namna kama haya? Thubutu.
Hebu twende kwenye gari saizi, turudi nyumbani mwanangu. Siwezi kurudi mama. Bado sijakipata kitu ninachokitafuta. Steven alimjibu mamake, na huku babake akiwa kimya tu muda wote hazungumzi kitu. Amemwachia mkewe azungumze kwanza. Kitu gani hicho unachokitafuta mpaka sasa kujidhalilisha kwa namna kama hii mwanangu? Au ni mwanamke? Babake aliuliza akiongea kwa mara ya kwanza. Steven alimgeukia. Ndiyo baba. Twende mke wangu. Na hapo babake Steven, mzee Damas, alimwambia mkewe Erika. Lakini baba Steve, unakubali kabisa mtoto? Embu tuende. Aloliamua amekwisha kuamua. Ila huyo mwanamke utakayempata wa hali hii kama ya kwako, usisubutu kukanyaga naye nyumbani kwangu. Labda mimi sio baba yako. Mzee Damas alizungumza akiwa amemshika mkewe akiondoka. Steve mwanangu, sisi ni wazazi wako, tunaelewa nini unachopaswa kufanya na kuwa nacho. Nitarudi kesho kukuchukua mwanangu, twende nyumbani, sawa? Hapana mama, sitarudi sasa. Mngeenda tu nyumbani. Nitaungana nanyi nitakapomaliza kazi yangu iliyonileta huku. Aliwajibu wazee wake ambao nao walitoka taratibu na kwenda nje, na huku dereva wao wa miaka mingi sana na muda mrefu aitwaye Manuva akiwa amesimama tu getini akimtizama tu kwa makini, wakati wazazi wake hao wawili wakiwa wamekwisha kutangulia katika gari. Alimfuata kijana huyu na kumshika begani. Maoni na ushauri kutoka kwa wazazi, ndugu na marafiki wa jamaa ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia. Lakini kitu kikubwa ninachotaka kukuambia ni hiki: fuata moyo wako Steven. Follow your heart. Wewe ndiye mwamuzi wa mwisho wa maisha yako, na mtu unayemtaka kwenye maisha yako unamchagua wewe na unampanga wewe. Bro, mimi hapa kunafanya kazi tu, lakini hapa katika ile swala lako mimi siwezi kulipinga wala kuliingilia kati. Follow your heart. Fuata moyo wako unavyotaka Steven. Asante sana bro. Asante sana ndugu yangu. Basi haina noma, poa. Dereva Manuva alijibu na kuondoka haraka haraka na kurejea kwenye gari alipokuwa amewacha wale wazee. Wazazi wa Steven wakawa wameingia ndani kwenye gari na kisha dereva kuliondoa gari. Aliwapeleka wazee hao katika hoteli waliokuwa wamefikia. Steven akageuka nyuma na kukutana na wapangaji wenzake wakiwa wanachungulia kupata umbea, akiwemo Mama Hussein, Asma na wengine ambao baada ya kumuona wakawa wamejifanya kwamba kila mtu yuko busy na mambo yake. Muda huo huo Steven akawa amerejea ndani chumbani kwake na kujitupa kwenye godoro akilala chali na kujikuna kichwa. Jamani makubwa. Kumbe huyu kaka kwao ni tajiri sana. Sasa mbona kama anaishi maisha haya kifukara, kwa nini? Asma aliuliza wapangaji wenzake wakati wakiwa wamesimama nje. Wengine kumbe walikuwa wanachungulia mpaka gari kubwa la kifahari lililokuwa limeegeshwa nje la wazazi wa Steven, na wengine walikuwa wametega masikio wakisikiliza kilichokuwa kinazungumzwa. Kwa mazungumzo niliyoyasikia mimi nimehisi huku amekuja kutafuta mwanamke wa kuishi naye. Sasa hataki tu ajulikane kama kwao ni matajiri. Si unajua tena wanawake wa siku hizi tunapendaga pesa, tunapendaga sasampa na sio mtu mwenyewe. Mama Hussein alichangia. Ndiyo, ni kweli. Maanake ile gari lilipokuja tu hapo nje nikashtuka nikasema, wamekosea nyumba au? Maanake magari kama yale utakuta kwenye misafara ya viongozi wakubwa wakubwa kama rais, mawaziri na sijui manani huko. Viongozi wakubwa wakubwa tu ndio utakutana magari kama yale. Mmoja aliongea na nimekumbuka. Ule umeme ule wa mayuniti 250 tuliokuwa tunaulizana siku zile. Nimekumbuka shoga zangu. Kumbe huyu huyu ndo kanunua kimya kimya. Tukamsimanga mkaka watu mkimya mpole, wala hata hajui kugombana na mtu. Da jamani. Hey. Akaka mdomo koma. Mkaka watu kumbe niishi hapa. Mama Hussein alijutia sana. Basi Kama kweli huyu kaka amekuja kwa ajili ya kutafuta mwanamke, kwa nini mimi nisijisogeze nikawa mke wake, baadaye nikaenda kuishi maisha mazuri, nyumba nzuri, nikapewa gari zuri? Asma alizungumza kimoyomoyo na huku akijiumauma tu vidole na kutabasamu peke yake, macho yote akiwa katika mlango wa chumba cha Steven ambaye alikuwa ndani amejifungia. Hajui kama huku nje wapangaji wote walikuwa wanamjadili na wengine kumtamani kabisa kuwa naye kimahusiano. Sasa hapo msikilizaji, tutie tena mgando kidogo, turejee kwa yule Carolina. Sasa alikuwa katikati akifuatwa na walinzi watatu ambao walimshtukia kwamba sio mtawa, ambaye sio sister. Kama alivyokuwa amevaa, ili kwamba ni mtu tu alikuwa ameingia kanisani kwa lengo lingine na si kama sister pale au si kama mtumishi wa hapo. Kwa hiyo walikuwa wamemweka mtu kati, wawili wakitokea upande mwingine na mmoja upande mwingine, na kukuwa na njia tena nyingine ya kupita zaidi. Madam Carolina alitamani kurudi nyuma. Sasa ndipo unakumbuka vizuri hapa. Sasa wakawa wamemsogelea. Usitikisike wala kusogea. Wewe ni nani? Jitambulishe mwenyewe. Na umefuata nini humu ndani mpaka ujifanye ni sister wakati sio sister? Mmoja alimuuliza. Mwanamke huyo hakujibu kitu. Akiwa na kitabu chake kikubwa cha dini, akatazama chini na kuona ngazi ya chini. Akadanadana tu katika machuma ya ngazi hayo na kuanza kuserereka kwenda katika ngazi ya chini. Walinzi hao waliokuwa wamemweka mtu kati wakajikuta wanakutana wenyewe kwa wenyewe na mhusika hawakumpata tena. Kama ulivyokuwa mchezo wa zamani wa watoto, ili kwamba kula mbakishie baba. Ikabidi na wao sasa waanze kushuka haraka haraka kwenye ngazi kumfuata yule mwanamke. Akazungukia upande ule ule aliotokea wa chumba cha kitubio kulipokuwa kuna Father Christopher, na wao wakamfuata huko huko na kufunga breki katika chumba hicho. Samahani Father, kuna mwanamke amepita hapa. Mmoja aliuliza. Wakasikia Father akizungumza zungumza maneno chini chini tu akisali. Acha ujinga, utamharibia Father maombi yake, twendeni. Mmoja akawa amemtandika kofi la kichwa mwenzake ambaye ndiye aliyemuuliza Father. Wakipita wakiendelea kabisa na safari yao kumtafuta mwanamke huyo. Asante sana mwanamama Carolina, ndipo akawa amezungumza na kumwambia Father huyo, akiinuka ndani ya chumba chake hicho cha kitubio alipokuwa amejificha ndani humo. Kuwa makini, pita mlango wa nyuma huu hapa. Father alimwambia hivyo, akasema sawa. Bibi aliitikia na kutoka haraka haraka. Kwa hiyo wale walinzi wakiwa wameshapita kabisa wanaelekea juu, yeye akaanza kushuka chini kuelekea mlango wa nyuma wa kanisa kama alivyoelekezwa na Father. Akafika mpaka nje kwenye bembea za watoto za shule za awali, yani nasari ya kanisa hilo, na kuzunguka kuelekea getini, lakini kwa bahati mbaya nyuma yake walinzi walimuona kwa mbali, wakaanza kumfukuzia. Akakimbilia getini na kufunga breki alipokutana askari wawili, kila mmoja akiwa na mbwa mkononi, wakiwa kwenye doria. Mbwa wao akaanza kumbwekea baada ya kunusa harufu ya kitu kisichokuwa cha kawaida. Akageuka na kuanza kukimbia akilifuata gari la Frenki. Kimbia Lydia! Frenki alimpigia makelele na kumuita. Hebu simama mwanamke wewe. Askari nao walimpigia makelele na kuwa wakiachia minyororo ya mbwa hao walikuwa wawili wakali walioshiba, waliopitia mafunzo katika jeshi la polisi. Wakaanza kumkimbiza mwanamama Carolina, ambaye alipogeuka tu aliwaona mbwa hao wawili waliokuwa wakutisha wakija kwa kasi kabisa kimbunga. Akaongeza mwendo kukimbia. Mavazi ya kitawa ya kisista alimpatia uzito, na ndipo alichapa mwendo kabisa akilikaribia gari la Frenki, lakini kwa bahati mbaya mbwa mmoja alimuwahi na kumng'ata upande wa gauni. Gauni lile la kitawa, yani la kisista alilokuwa amelivaa. Aligeuka kwa hofu kubwa akiwa anakimbia na mbwa huyo aligoma kabisa kumwachia nguo ile. Alikuwa anaenda naye sambamba tu, na huku mbwa mwingine akiwa nyuma sambamba na wale askari wawili wenye bunduki zao mikononi wakija mbio mbio. Sasa Frenki akiwa ndani ya gari alimfungulia kabisa mlango mwanamama huyo Carolina, na kisha kuichomoa bastola ndogo. Yani ilikuwa ni kitendo cha sekunde kadhaa tu. Alikoki na kumlenga mbwa yule alikuwa amemng'ata Madam Carolina katika gauni lake. Akaachia risasi moja iliyopiga na kutoboa katika gauni hilo karibu kabisa na mdomo wa mbwa huyo, ambaye alishtuka na kuliachia gauni hilo, na hapo akiondoka na kipande mdomoni kwake, kipande cha nguo. Na hapo Carolina ndio ikawa pona pona yake. Akarukia ndani ya gari akiukuta mlango umekwisha kufunguliwa tayari kwa ajili yake. Mbwa wote wawili wakiwa wamefunga breki na kugeuza, wakianusuru maisha yao kwa sababu bado walikuwa wanategemewa na familia zao. Wakiwasubiri mabosi zao hao ambao ni askari, waliinua kabisa bunduki na kutaka kabisa kulitwanga gari hilo. Lakini ingekuwa ni swala gumu sana kwao kwa sababu mlio mmoja tu wa risasi barabarani ulikwisha kuwachanganya kabisa watu. Si watembea kwa miguu wala waliokuwa katika magari yao au baskeli wala bodaboda. Kwa hiyo taharuki ilianzia kila mtu akikimbia hovyo hovyo na kujaribu kabisa kuyanusuru maisha yake. Na huku wenye baskeli wakiziacha kabisa baskeli zao pale pale na kukimbia kwa miguu, wakijua kwamba ni majambazi wamevamia eneo la kanisani. Kwa hiyo gari la Frenki na mwanamama Carolina wakiwa ndani humo katika gari hilo liliondoka kwa kasi, na huku askari hao wakizifuata kabisa pikipiki zao kujaribu kulifuatilia, lakini walikwisha kuchelewa. Carolina alibaki akihema kwa nguvu sana, na huku akiwa amejishika kifuani kwake upande wa moyoni, akihisi kama roho yake ilikuwa inataka kumchomoka, na hiyo ni kutokana na hofu na mbio mbio alizokuwa amezikimbia. Na huku akilitizama gauni lake hilo la kitawa, yani la kisista, lilikuwa limechanwa kipande na mbwa yule wa polisi, sambamba na kutobolewa kwa risasi kutoka kwenye bastola Frenki. Ungeniua Frenki, nisinge atakuwa na bila kufanya vile, basi mbwa angekudhibiti vizuri tu pale. Pole sana. Asante. Uko salama lakini? Niko salama, alijibu, na huku Frenki akizidi kukanyaga mafuta kuliondoa gari kwa kasi, na nyuma vikisikika ving'ora vya magari ya polisi kwa mbali. Gari liliacha barabara ya mjini na kuingia kwenye barabara ya nje ya jiji, akilikimbiza kwa kasi ya ajabu. Akaacha barabara ya lami na kuingia barabara ya porini. Gari likikaza mwendo wa kilomita kadhaa mpaka mbele katika jumba moja kubwa zuri la kifahari ambalo lilimfanya Carolina apigwe na butwa. Gari likasimama mbele ya jumba hilo. Frank akawa ameshuka na kufungua geti, na kisha Carolina akawa ameliingiza gari kwa ndani na kushuka. Karibuni sana. Jisikie upo nyumbani. Hapo wapi? Makao mapya. Ni nyumba yako au? Ya, bila shaka. Mbona kubwa na nzuri hivi? Sio nyumba yangu tu, ila ni nyumba yetu. Just me and you. You and me? Exactly. Frenki jamani. Carolina alimkumbatia kijana huyo na kumbusu busu mashavuni kwake. Wakati huo huo, simu yake mkononi ilianza kuita. Akitazama mpigaji alikuwa ni Lydia, na kusogea pembeni na huku akitazama tu. Frenki? Sauti ilisikika upande wa pili mwa simu. Lydia, upo kimya sana my love. Ah, mambo mengi tu. Nimemiss kukuona. Nimekumiss pia, nataka kuja kwako. Nimetoka kidogo ila nitarudi kesho, nadhani ndo ingependeza zaidi ungekuja. Sawa, haina shida. Kuna mambo kidogo tu nitaka tuzungumze mimi na wewe. Mambo gani bwana? Tukionana tutazungumza. Okay, sawa basi baby. Bye. Bye tu. Nakupenda sana Lydia. Nakupenda pia Frenki. Lydia alijibu. Frenki akawa amemkatia simu. Na kisha alimgeukia Carolina mwanamama huyo ambaye ni mamake mdogo na Lydia, na kisha kumfuata. Nani huyo? Ah, Lydia tu. Bado nakutafuta tu. Achana hizo habari, kifuatacho. It's me and you. Carolina alijibu akiwa na mavazi yake ya kisista. Wakasogeleana karibu akikumbatiana. Mikono ya Frank ilishika kiuno cha mwanamke huyo. Wakaanza kubadilishana ndimi wakiwa pale pale nje wamesimama. Msikilizaji, muda huo Lydia baada ya kukatiwa simu na Frank alitizama na kushusha pumzi. Bado na mambo mengi. Zuena alimuuliza wakiwa ndani ya bajaji. Yaani simuelewi kabisa. Ila sisi wanawake ndivyo tulivyo. Anatafuta pesa lazima awe busy.
Kwa hiyo hata usimshangae. Mtu mpaka kukununulia gari bado una mashaka naye kweli? Acha hangaike. Akikuwa mtoto mzuri kama wewe, usije kuishi kwa shida shida tu. Wewe mwache tu hangaike. Zuena alimwambia hivyo Lydia. Sio hilo tu, yapo mengi ambayo mimi sielewi kuhusu Frank. Hapa nimeongea na mdogo wake, nataka kwenda kwake kuzungumza naye. Akaniambia yupo, lakini mwenyewe Frank anasema hayupo nyumbani. Hata mdogo wake naye mwenyewe inaonekana kwamba kuna kitu mimi anafanyaje? Ananificha. Basi hatari shoga yangu. Twende tukamtazame tu na tutajua mbivu na mbichi. Zuena alimjibu. Wakienda kwa maelekezo ya Jose ambaye ni mdogo wake na Frank. Wakawa wamefika mpaka mbele ya geti kubwa kabisa ya jumba hilo kubwa. Bajaji ikiwa imesimama wakameshuka na kubisha hodi kwa kengele maalumu ya hodi. Baada ya dakika 2-3, Jose akaja na kuwafungulia geti. Ya karibuni Shem, karibuni. Asante Shem. Wow. Du kweli kuna watu wanaishi alafu sisi wengine tunaishia. He. Ili jumba lote wanakaa watu wangapi tu? 20 au? Mbona mchumba wako tajiri sana Lydia? Alafu umekaa kiasara hasara tu. Hospitalini pale tunapigwa na jua, mambo magumu. Zuena aliongea akishangaa shangaa tu mazingira ya jumba hilo mpaka wakaingia ndani na kukaa sebuleni. Walipofika aliwakaribisha vizuri kwenye makochi, yaani masofa. Wakawa wamekaa kitako na huku televisheni kubwa ya kisasa iliyokuwa imeenea ukutani ikionyesha muziki. Shem, mnatumia kinywaji gani? Dadangu hapa unatumia nini? Mimi nipe maji tu Shem. Lydia alijibu hivyo. Soda yoyote ile, iwe ya baridi mimi nakunywa. Zuena kama kawaida akawa amejibu hivyo. Shem, maji tu. Yananitosha sana. Soda nimekunywa huko nilipokuwa nimetoka shemeji yako, kwa hiyo siwezi kurudia tena kunywa soda. Basi sawa Shem. Karibuni sana. Shemeji yule ambaye ni Jose alijibu na kwenda kwenye friji jikoni kuwaletea vinywaji. Habari za saa hizi ndugu mpenzi mtazamaji, taarifa iliyotufikia kutoka kwa jeshi la polisi ni kwamba kumetokea sintofahamu katika msikiti mmoja mjini baada ya polisi kuhisi kuna mshukiwa wa madawa kulevya na watu walinusurika kabisa kugongwa na gari moja la mtu asiyejulikana lililovamia umati wa watu waliokuwa wanatoka katika ibada. Tukio hili limetajwa likiwa ni la pili kwa siku ya leo, likiungana na lile la kwenye hoteli lililotokea leo mapema ambapo kikundi cha genge moja la wauzaji wa mihadarati kilivamia hoteli hiyo na silaha ili kumkamata mwanaume mmoja kama unavyomwona hapo kwenye video. Walimtwanga risasi na kutajwa kuhusika na kumteka binti mkuu wa genge hilo. Mpaka sasa mwanaume huyo hajulikani alipo. Mtangazaji huyo alizungumza na video zikionyesha tukio hilo kupitia kamera za usalama wa CCTV katika hoteli hiyo. Lydia, Zuena alimpiga piga mapajani akiwa ametoa macho kweli kweli na kumuita Lydia. Nini na wewe Zu bana? Tazama kwenye TV. Yule mbona anafanana na Frank sana? Hebu muangalie. Nani? Lydia aliuliza akitazama kwa makini na huku akiwa ametoa macho kweli kweli na kupigwa na butwaa baada ya kumwona mwanaume anayemfahamu akijibishana risasi na watu asiowafahamu yeye. Na hapo ikiwa ni taarifa ya habari ya marudio. Wakati huo huo Jose alikuwa anarudi kutoka jikoni akiwa na glasi ya maji mkononi, ambapo mkono wa kulia alikuwa ameshikilia hiyo glasi ya maji na glasi ya soda upande wa kushoto. Alifunga breki na kubaki ametoa macho baada ya kumkuta shemeji yake huyo anatazama TV au taarifa habari iliyokuwa ikimuonyesha kakake huyo wa kuitwa Frank. Lydia, si Frank yule mchumba wako jamani? Kwani ni jambazi au askari? Zuena alizungumza akishtuka na Lydia akiangalia vizuri kwa umakini ile taarifa ya habari. Sio yeye bwana, umemfananisha tu. Sio yeye wapi? Mtazame vizuri, ngoja ni zoom video. Remote iko wapi? Zuena alijibu akitaka kuchukua remote na kutaka kuivuta zoom ili picha video katika television. Jose ikabidi amuwai na kwenda kuchukua remote na kubadilisha channel. Samahani jamani, kuna mechi naichungulia mara moja inataka kuanza.
Haina shida shem. Lydia alimjibu kijana huyo ambaye alikwisha kubadilisha chaneli hiyo na kuweka pengine palipokuwa panaonyesha mpira wa miguu barani Ulaya. Yaani Zuena, kwa kufananisha watu wewe, sikuwezi. Kwa kweli nimekubuu mpaka najishtukia. Kuna siku nitakuja kuvunja ndoa za watu bure besti yangu. Zuena alizungumza akiendelea kunywa soda na huku Jose akishusha pumzi ndefu. Wakati huo huo kengele ikawa imeita getini, iliyomshtua Jose na kumpatia wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu kakake hajui kama kuna ugeni wa Lydia humo ndani. Angeweza kurudi na mwanamke wake yule Carolina, ikawa balaa lingine. Ikabidi akimbilie getini haraka haraka kabla mambo hayajaharibika. Maana yake akija kuharibika atakuwa ni mazito. Sasa alipofika alifungua geti haraka haraka na kushtuka alipokutana askari watatu walio ndani ya sare zao na bunduki ndefu mikononi, na kwa wengine wakiwa nyuma katika gari wakiwa mchanganyiko, wenye sare na wasio na sare. Mitutu ya bunduki ikamshtua zaidi kijana huyo, akaingiwa na wasiwasi kubwa mno. Habari yako? Salama kabisa, karibuni. Hapa ndipo anapoishi Frenki. Ah, hapana. Frenki hapana. Kijana, usitudanganye. Unajua kusema kwako uongo ndio kutokupeleka wewe matatizoni eh? Afande, ni kweli hapa anapoishi Frenki, lakini kwa sasa hayupo. Oh, sawa. Waranti ya kufanya ukaguzi hii hapa. Askari huyo alimuonyesha Jose karatasi ya kibali cha kuwaruhusu kufanya ukaguzi kwenye nyumba hiyo. Akiwaonyesha wenzake ishara, wakaongezeka wengine watatu kutoka kwenye gari. Jumla wakawa ni watu sita, wakiwa na bunduki zao na kuingia ndani ya jumba hilo. Jumba la kifahari, yani apartment alikuwa amepanga Frank. Askari wengine wakiwa wamebaki ndani ya gari. Shoga yangu, huyu Frank mbona ana pesa nyingi sana hivi? Hivi ulimpatia wapi? Nipe mbinu basi eh? Na mimi nianze kujipatia mibwana mimi. Na mimi angalau nipate mkaka mwenye kagari basi. Au libwana tu. Mengine tutavumiliana mbele ya safari. Zuena alimwambia Lydia, na huku akimalizia soda yake vizuri tone la mwisho. Mwanadada huyo nesi ambaye anapenda sana soda kuliko chochote, alikuwa akizungumza na kumwomba mwenzake ampatie njia, huenda akapata mabwana wenye pesa. Tulikutana tu njiani siku moja, akawa amenipatia lift kwenye gari lake, akaniomba namba nikampatia, na mimi akanipa za kwake. Baada ya siku mbili tatu sikumtafuta, akanitafuta na kuanza kulaumu, mbona sijamtafuta, sijui nini, mambo hapa na pale. Kwa hiyo tukawa tumezoeana kihivo na kuanzisha urafiki, na baadaye akaniambia ananipenda na ndo hivyo. Vipi, uliwahi kumpa? Zuena akauliza kwa kunongoneza. Kaambia Zuena, maswali gani hayo jamani? Mimi nimeuliza tu jamani, kuna ubaya kwani haujawahi kumpa? Hapana, sijampa mpaka tufunge ndoa. We, haujampa kwa nini? Bado huwezi kuniamini, lakini na usichana wangu Zuena mpaka sasa hivi. Acha uongo wewe. Eti una usichana wako. Kwa nini kudanganye sasa? Niliwahi kuapa kwamba nitaitunza mpaka pale nitakapoolewa na mume wangu ndo atakapokuja kuichukua, ataitoa mwenyewe. Makubwa. Kumbe wewe ume. Lakini kabla Zuena hajamalizia swali lake alilokuwa anataka kulizungumza, mlango wa sebuleni ulikuwa umefunguliwa. Wote wakawa wamekaa vizuri na kugeuka kutazama mlangoni, wakitegemea kumwona Jose akiingia pale, lakini wakawa wameshtuka baada ya kuona wanaume watatu wenye sare za jeshi la polisi wakiingia pale ndani na wengine watatu wakiwa hawana sare. Mikononi mwao wote wakiwa na bunduki zao. Ikabidi Lydia pamoja na Zuena wapate kusimama kwa hofu. Kaeni tu, kaeni msiogope. Askari mmoja aliwaambia na akaenda kabisa kuketi katika kochi, yani sofa lilikuwa dogo tu, akionekana kwamba ndiye kiongozi wa msafara huo wa askari. Manake aliwaonyesha kwa ishara tu ya mikono watawanyike na kuingia vyumbani kufanya msako na upekuzi. Wale watano wakawa wametawanyika na kuingia vyumbani kama walivyoamriwa. Lydia pamoja na rafiki yake yule akawa amebaki kimya tu akitazamana kwa hofu. Zuena alikuwa akitetemeka na kuhisi haja ndogo kutoka. Na huko Jose naye akiingia na askari wawili walioongezeka, akawa ameketi pale pale kwenye kochi walikokuwa wamekaa wawili hao.
Kuna nini Jose? Lydia alimuuliza kwa kunong'ona. Wanamtafuta kaka Frank. Frank amefanya nini kwani? Kaka na mambo mengi sana shemeji. Tutaongea baadaye. Wasije kutusikia askari. Ikawa mambo mengine, ila nakuomba tu kitu kimoja shemeji. Wakikuuliza wewe ni nani kwa kaka, waambie wewe na huyo rafiki yako ni wageni wangu mimi, sawa? Jose alimjibu mwanadada huyo akimwachia njia panda kabisa, akiwa amemwacha na maswali mengi sana kumuuliza. Mkuu, tumefanya upekuzi kila kona. Hatujamuona muhusika wala kitu chochote cha kutusaidia. Askari mmoja alileta ripoti kwa kiongozi wao. Kiongozi huyo wa msafara ambaye aliinuka na kutikisa kichwa na kisha akawageukia kina Jose, Lydia pamoja na mwanadada Zuhura au Zuena, ambao muda huo walikuwa wamekaa katika kochi moja kubwa wakiwa wamejawa na wasiwasi. Hey, wewe Frank ni nani yako? Lydia aliulizwa. Akageuka na kumtazama Jose. Akakumbuka alichoambiwa na Jose, akawa amejibu. Ni kaka huyu kijana rafiki yangu, ila sijawahi kumuona kwa sababu kiufupi afande, mimi ni mpenzi wa huyu dada. Frank ni kaka yangu na hapa ni mwalika waje wanitembelee tu, na pia kukutana kaka yangu wafahamiane. Oh, vizuri sana. Sasa nawaonya, atakaporudi msije mkathubutu kumwambia chochote kwamba kuna askari wamekuja hapa kukutafuta, sawa? Sawa afande. Sawa. Tunaenda, lakini tutarudi. Aliongea na kuonyesha ishara askari wenzake waondoke. Wakaanza kutoka ndani ya jumba hilo taratibu. Lydia, Zuena pamoja na Jose wakabaki wanatazamana tu mara baada ya askari hao kuondoka. Nini kinachoendelea Jose? Lydia alimuuliza, ambaye kabla hajajibu alitulia kwanza kwa sekunde kadhaa akivuta pumzi. Mlimuona kwenye televisheni muda ule, huyu dada aliyekuwa anakuambia kwamba mwangalie huyo ni Frenki. Kwa hiyo yule kweli ni kaka Frenki. Hakukosea shemeji, ni kaka kweli. Unasema? Lydia alitoa macho akimgeukia Zuena. Basi bwana msikilizaji, embu tukitoka hapo turejee kwa Carolina pamoja na Frenki huko alipokuwa. Muda huo mwanamama Carolina alikuwa akilalamika akiwa ameshikilia ukuta wa marumaru bafuni, akiwa ameachama mdomo na huku shingo yake amegeuza kumtazama Frenki aliyesimama nyuma yake akiwa amemkamata kiuno ipasavyo, na tena alikuwa akimpatia dozi. Mwanaume huyo naye alizidi kulalamika na huku akitoa macho baada ya kumaliza shughuli yake hiyo ya dakika kadhaa, wakiwa wamesimama bafuni na wakiwa wamemuinamisha mwanamama huyo, wakiwa watupu kabisa, hawana nguo zozote. Akawa amejitoa nyuma yake na watu wakihema hema tu wakiwa wamegeukiana na kutazamana usoni. Baada ya muda wakaanza kubadilishana ndimi taratibu. Baada tu ya mchezo huo wa raha wa dakika chache waliojikuta kabisa wameucheza bafuni pale, bila hata kupanga ule mchezo, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwenda kuoga tu. Baada ya muda simu ilisikika chumbani ilikuwa inaita. Alikuwa ameiacha kitandani Frenki. Akawa amejimwagia maji haraka haraka kwenye bomba la mvua na kutoka bafuni kwa spidi kwelikweli mpaka kitandani. Akawa amechukua simu na kupokea. Na mpigaji wa ile simu alikuwa ni Mr. IP. Natumaini umeupata mzigo wangu Frenki. Unaniletea saa ngapi? Lakini pia usisubutu kufungua. Ondoa wasiwasi Mr. IP. Mzigo wako uko njiani, unakuja muda si mrefu. Na uko mikono salama kabisa. Alijibu. Na simu ikiwa imekatwa. Na wakati huo huo mwanamama Caroline naye mwenyewe alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo fupi, akaketi pembeni mwa kijana huyo kitandani. Ni mzigo gani? Mbona kama ni vitabu vya dini? Ah, utaona tu. Frenki alimjibu akiwa amevivuta vile vitabu vilivyokuwa viwili kabisa na kuvifungua taratibu. Akaanza kuvipekua kwenye kurasa zote, lakini hakukuta kitu chochote. Akawa ametoa macho akimtizama Carolina ambaye naye mwenyewe alimkodolea macho Frenki.
Sasa ndo nini hiki Frenki? Bado sijajua ni nini unamaanisha. Yaani kunisumbua kote kule mpaka mimi nahatarisha maisha yangu. Mimi nikajua kuna mzigo wa maana humu ndani na kumbe hakuna chochote. Frenki aling'aka kwelikweli kwa hasira, na huku akivifunga vitabu hivyo na kuvitupia kitandani. Na kwenye kitabu kimojawapo kukatoka kijikaratasi kidogo kilichokuwa katikati ya kurasa ambacho alinyosha mkono na kukitizama taratibu. Akatizama na kukisoma, akakutana na ramani. Nini hicho? Nahisi ni ramani fulani inaashiria kuna mzigo mkubwa mahali umefichwa. Wapi sasa? Sijajua. Ngoja nitazame vizuri, alimjibu mwanamama Carolina. Akakivuta kile kitabu cha pili cha dini, akaanza kukipekua taratibu. Kurasa ya kwanza, kurasa ya pili, kurasa ya tatu na kuendelea. Yaani moja baada nyingine. Akawa amekutana na kijikaratasi kidogo kingine ambacho alikichomoa na kukitizama vizuri. Hiki hapa kingine baby, alimpatia Frenki. Akakitizama na kukigeuza geuza. Chenyewe kilikuwa kimeandikwa herufi kwa mbali ambazo hazisomeki kiurahisi. Ikabidi akinyanyua juu juu na kujaribu kuzisoma herufi hizo vizuri. Yaani ni kama akawa amekichukua kile kikaratasi na kukielekeza sehemu yenye mwanga. Alikitizama kwa umakini sana na kisha akawa ametikisa kichwa. Kabla sijaipeleka hii mizigo, lazima nikatazame huo mzigo ulipo na niuone ni wa aina gani. Sio lazima niwe mtumwa wa Mr. IP siku zote. Frank alitabasamu akitikisa kichwa na kumtazama mwanamama Carolina ambaye alibaki anamtizama tu akiwa haelewi nini kinachoendelea. Msikilizaji, hebu tugande hapo akiwa anaendelea kutazamana. Baada ya kuiona hiyo ramani walikuwa wanatamani kabisa kwenda kutazama ikiwa kuna marupurupu ama kuna mamizigo yenye kupata pesa mingi, basi asingeweza kufikisha tena ile mizigo kwa Mr. IP. Nadhani hapa ndipo tunapata kuamini kwamba tamaa ya pesa ni mbaya. Umpeleka mtu popote hata kama hapajui. Basi bwana, tukirejea upande wa pili mwa simulizi yetu, alikuwa anaonekana Steven akiwa chumbani kwake anajitengenezea chakula, yani ugali, ndani katika jiko lake la mafuta. Jiko lilikuwa limechoka choka vibaya. Hodi, alisikia mlango ukigongwa na sauti ilisikika ni ya mtoto wa kike. Karibu. Aliamka na kwenda kufungua, na ndipo alikutana mwanadada Asma, mpangaji wa ndani ya nyumba hiyo. Na tena alikuwa anacheka cheka tu. Asante Steven, vipi unapika? Natengeneza ugali hapa, nikanunue samaki wala mafungu ya kukaanga, nije nile bwana usiku. Jamani wala hata usipike, nitakuleta chakula hata usijali. Hapana. Asante sana Asma. Nguvu ninazo, nitasonga tu ugali. Nipo mwenyewe tu wala hata sihitaji mambo mengi. Basi ngoja mimi nikusaidie kusonga ugali. No. No please Salma, asante. Wala hata haina haja, usijisumbue bwana. Acha nikusaidie tu leo. Hutaki kuonja mapishi yangu? Oh, okay basi sawa, karibu. Jiko lenyewe ndo hili hapa linanisumbua sumbua tu kweli. Sijui kama utaliweza. Kwa nini siliweza sasa? Mimi ni mwanamke. Steven bwana na wewe, hivi unanionaje? Ngoja nikachukue banio la kushikia sufuria, sawa? Mwanadada huyu alizungumza na huku akiondoka akiwa amelishikilia dera lake vizuri, amelibana kwa makusudi tu ili amchanganye bwana mdogo Steven. Makubwa se. Iliwezekanaje tena leo nachangamkiwa namna hii? Au amegundua kwamba wale waliokuja kunitazama ni wazazi wangu? Walisikia nini? Alijiuliza Steven kimoyomoyo. Na wakati huo huo Mama Hussein naye mwenyewe alikuwa amesimama mlangoni kwake. Yaani mchizi ni kama nyota yake ilikwisha kuanza kung'aa. Alianza ni kama kugombaniwa. Steven mdogo wangu, vipi unaumwa au? Mbona umesimama hapo umejishika kiuno tu? Eti vipi? Hamna. Hapa nilikuwa nawaza tu. Sijui nifue nguo zangu saa hizi, maanake ni jioni. Niziache zilale katika kamba au nifue kesho asubuhi, maanake nataka kwenda kibaruani mapema sana yani. Nguo tu jamani. Si unaziacha tu, hata mimi mwenyewe nakufulia, kwani kuna ubaya gani? We saa hizi Usijisumbue sana, ziache tu. Mimi kesho mapema yote asubuhi naamka na kufulia. Mume wangu akiondoka tunamaliza na kufulia. Wote utazikuta zote safi kabisa hapo kwenye kamba. Hata kama ni begi zima wewe nipe tu. Na hata ukisema kwamba labda nikishamaliza labda nimeona zimekauka, naweza nikakukunjia. Kwani kuna ubaya gani Steven? Sisi ni majirani, inabidi tuishi kwa upendo. Toba. Yamekuwa haya tena. Steven alipigwa na butwa. Alishangaa majirani na wapangaji wenzake hao ambao kutwa kazi yao ilikuwa ni kumsema vibaya na kumsimanga kila walipomwona. Ila sasa eti wanataka wamsaidie kazi zote jamani. Ka, usimfulie mumeo, umfulie Steve. Ka we mama Hussein vipi wewe? Mfulie mumeo huko. Mimi nipo. Steve, achana huyu mama Hussein. Mimi nakusongea ugali hapa hapa, alafu leo leo nakufulia zilale kwenye kamba. Sawa? Zinalala kabisa kwenye kamba. Asma aliongea akiwa anarudi na banio lake la kushikia sufuria la ugali. Akiingia chumbani kwa Steven, Mama Hussein akawa amemsonya mwanadada huyu ambaye ni rafiki yake, yani shoga yake wa kweli kweli kabisa. Lakini leo hii karibia siku agombane kabisa. Steven akawa ametoa macho tu akiguna na kushangaa kinachotokea wakati huu ni tofauti kabisa na alichokizoea. Alisongea ugali vizuri na bidada yule Mswahili kweli kweli. Akaungiwa mpaka mboga. Steven akampatia pesa shilingi 3000 ya asante, lakini binti yule alikataa kuipokea. Akaondoka kurudi chumbani kwake. Mwanadada huyo akawa ametoka na kurudi chumbani kwake tena taratibu, akimwacha Steven ambaye baada ya kumaliza kula chakula na kushiba alitoka kwenda kutafuta ndoo ya maji ya kuoga aliyokuwa ameiwekea maji. Akawa ameikosa. Steven, unatafuta nini mdogo wangu? Mama Hussein alimuuliza. Ah, natafuta ndoo ya kuoga sioni. Iko pale chooni, nimekupelekea maji pamoja na sabuni iko pale pale, weka oge tu. Niliona usipate shida ya kubeba maji mdogo wangu, nikakupelekea maji kabisa, yani wewe kuwa na amani. Asante. Bwana kama sielewelewe ama picha picha. Steven aliitikia na huku akijikuna kidevu na kuanza kutembea tembea tu kuelekea chooni kwenda kuoga. Umempelekea nani maji chooni? Mama Hussein akawa amesikia sauti ikimuuliza hivyo nyuma yake. Aligeuka na kushtuka alipokutana mume wake, yani bwana wake aliyekuwa anaishi naye kwa wakati huo, ambaye si baba wa mtoto wake Hussein. Waliachana akiwa amebeba mfuko wa machungwa. Ah, mume wangu jamani. Karibu, kumbe umekuja. Hebu nikupokee bana mzigo jamani. Alizunguka akijichekesha chekesha tu. Baba huyo mtu mzima akawa amemgeukia Steven alikuwa anaingia chooni akimkata jicho. Kwa hiyo kumbe nikiondokaga tu huku nyuma unaandalia watu maji ya kuoga, si ndio? Hapana mume wangu, sio hivyo. Ni lakini kabla hajamalizia sentence yake alipigwa na mfuko huo wa machungwa. Yote machungwa yaliangukia chini. Mshenzi sana huyo mwanamke. Alimtukana na kisha kumrudishia tena kofi jingine kichwani kwake. Utaniua mume wangu jamani. Mama Hussein alipiga makelele na kukimbilia ndani. Mama alimfuata huko huko ndani na kuendelea kumtandika makofi. Muda huo Steven aliyekuwa chooni alisikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea nje. Akaoga haraka haraka na kutoka nje asije kuunganishwa naye mwenyewe katika ile kesi ambayo wala yeye mwenyewe hakuwa na hatia yoyote. Naweza nikasema hakuna siku aliwahi kumtongoza mama huyo wala mpangaji yoyote pale nyumbani, lakini ni wao wenyewe tu walioanza kujisogeza kwake. Akawa amerudi na kisha kujifungia chumbani kwake, akajitupa kwenye kijigodoro na kulivuta shuka vizuri. Basi bwana, naweza nikasema kile alichojaribu kukifikiria kwenye mawazo yake muda huo Steven, sura ya Lydia ilizidi kumjia akilini mwake. Akajikuta anamfikiria sana mwanadada huyo zaidi ya mambo mengine yote aliyokuwa anafikiria. Kila wakati Lydia, Lydia, why Lydia? Steve, embu waza mambo mengine mzee wangu. Alijisemesha tu mwenyewe ndani ya moyo wake, akigeuka kulia na kushoto, na wakati huo huo mlango wake uligongwa kwa fujo, akawa ameshtuka.
Oya we dogwe, kama ushazoea kutembea na wake za watu kubababake, oya mimi nitakufundisha adabu. Subiri kukucha asubuhi, nitakufundisha adabu mshezi mkubwa we. Hata kitanda hauna unaanza kuvizia vizia tu na wake za watu. Oya kubaba senge, dawa yako iko jikoni. Yule mume wa Mama Hussein alifoka kwa hasira sana akiwa mlangoni. Nia yake ilikuwa ni kufungua mlango aingie ndani, lakini mlango ulifungwa kwa komeo kwa ndani na Steven. Haya bwana msikilizaji, embu turejee kwa mrembo wetu Lydia. Alibaki nje ya nyumbani kwao akitazama mara mbili mbili gari lake alilonunuliwa na Frenki aliopewa kama zawadi, na huku akiwa anawaza na kuwazua, alishika simu yake ya mkononi na kutazama namba ya Frenki akiwaza mpigie mara kadhaa, lakini alihairi. Mara ya mwisho akili yake ikamtuma kupiga ile namba, ikiwa ni usiku sana, mishare kama saa 3 kuelekea saa 4 za usiku. Simu ya Frenki iliita mpaka ikakatika pasipo hata kupokelewa. Na baada kama dakika 3 Frenki mwenyewe akawa amepiga simu. Lydia akawa amepokea akitembea na kwenda nyuma ya nyumba kuzungumza na simu ili mtu yoyote asije kusikia mazungumzo hayo. My sweetheart, habari yako? Mzuri tu, unaendeleaje mpenzi wangu? Anaendelea vizuri tu baby. Niambie, mbona kama mnyonge hivyo? Nataka tuonane kesho Frenki. Kesho? Oh, sawa, kuna nini kwani? Tuongee tu. Basi sawa, nitaweka ratiba yangu vizuri. Vipi maendeleo dereva, umefikia wapi? Maana jana na juzi nilikuwa busy busy tu kidogo na mambo ya kazini, sikukuulizia. Sihitaji kuendesha gari tena. Hauhitaji kuendesha gari kivipi yani? Sijakuelewa Lydia. Utanielewa tu Frenki, njoo chukua gari lako, silihitaji. Nini kinaendelea Lydia? Mbona unaongea maneno kama hayo ghafla ghafla hivi? Kwa sababu nimegundua kazi unaoifanya Frenki. Siku zote umekuwa unanidanganya sana. Lakini nimejua ukweli. Sihitaji vitu vya haramu visivyokuwa vya halali yangu. Lydia alijibu. Frenki akawa ameshikwa na kigugumizi kwa sekunde kadhaa, zikikatika pasipo hata kuzungumza chochote kile. Msikilizaji, kulipita ukimya wa sekunde kadhaa bila ya Frenki naye kuongea, akionekana kutafuta jawabu la kumpatia mchumba wake huyo. Unazungumzia nini Lydia? Nazungumzia kuhusiana na shughuli zako unazozifanya. Lakini si nimekwambia kuhusiana na biashara zangu, kuhusu kazi yangu ya benki au? Sasa unauliza kuhusu nini tena Lydia? Kipi ulichokitaka hapo kutoka kwangu ambacho ukakikosa mama? Hamna nilichokikosa. Vipi kuhusu risasi zile katika hoteli na binti yule uliyemteka? Vinahusiana na kazi yako ya benki? Risasi katika hoteli na binti niliyemteka. Unazungumzia nini Lydia? Sijakuelewa, yani sijakuelewa elewa vizuri ujue. Hauwezi kunielewa Frenki. Hata kigugumizi chako kinaonyesha wazi kwamba unajua kinachoendelea dhahiri. Kwa taarifa yako, polisi wanakutafuta sana. Na walikuja nyumbani kwako ingawa wamedai usiambiwe kama wamekuja, na wanakutafuta kwa udi na uvumba. Polisi? Yeah. Wako na bunduki zao, wanakutafuta sana. Lydia my love, tutazungumza kesho asubuhi. Nitakuja hapo nyumbani mapema sana tuweke mambo sawa. Na kabla Frenki hajamaliza sentensi yake, Lydia alimkatia simu kijana huyo na kuizima kabisa kwa hasira. Akawa amerudi na kuja kukaa kibarazani. Binti alijiinamia sana na huku machozi akimlengalenga machoni kwake. Baada ya dakika 5 mamake alikuja pale na kumkuta nje akiwa amekaa mwenyewe. Lydia, vipi? Mbona kama usiku usiku umejinamia hapo mwenyewe? Hauoni kuna mbwa? Hebu ingia ndani. Niko sawa tu mama. Nitakuja ndani muda si mrefu. Oh. Na kesho kuna jambo zuri sana kwa ajili yako. Ujiandae kabisa kifikra na kisaikolojia, sawa? Jambo gani tena mama? Nimepigiwa simu sasa hivi na kuambiwa kuhusiana na jambo lako. Lakini huyu aliniambia amenitaka nisiseme kitu chochote kuhusiana na jambo hilo mpaka kesho yenyewe ifike. Uje ndani mama, sawa? Njoo ule basi. Mamake alimuita akitangulia yeye kuingia ndani. Na wakati huo huo babake mdogo Malaki alitoka ndani na kumkuta binti Lydia akiwa amekaa kibarazani bado akiwa amejinamia. Mbona umejinamia peke yako Lydia?
Kuna shida gani? Niko salama tu na niko sawa mdogo. Hamna shida. Sasa Lydia, unajua kwamba ukinificha mimi haitosaidia kitu. Nani atakaye kushauri kama ukifanya siri kila jambo lako Lydia? Mdogo, ni jambo nyeti sana, siwezi kuliongelea. Nalijua. Ni suala la shughuli anayojishughulisha nayo Frank. Umejuaje mdogo? Nilikuwa nakusikiliza vizuri ulipokuwa unazunguka nyuma ya nyumba, na mimi nilikuwa nakufuata kwa nyuma nyuma kukusikiliza. Samahani sijafanya kwa nia mbaya, ila kuna jambo nilidhani umeyajua tayari na kumbe bado haujayajua kuhusiana na Frank. Mambo gani hayo ba mdogo? Siwezi kuyazungumzia hapa Lydia. Natamani uyajue mwenyewe kabla mimi sijakwambia chochote. Kama ulivyoyajua hayo shughuli anayojishughulisha nayo huyo nani? Huyo Frank. Umeyajua mwenyewe na ndipo mimi nimekuja tu kulipigia mstari. Ba mdogo, sasa kwa nini unanificha? Nini kinachoendelea? Lydia, samahani siwezi kukwambia chochote kwa wakati huu. Ila nina imani au imani yangu inanituma kwamba utakijua tu hicho kitu na kujionea mwenyewe kwa macho yako katika hizi siku za karibuni. Sawa Lydia? Mama mdogo, ingia ndani ule kwanza, alimwambia kinuka na kutangulia ndani. Mambo gani haya anayozungumza ba mdogo? Lydia alianza kujiuliza mara mbili mbili na huku akimtizama akiwa amebaki tu njia panda. Basi bwana, usiku huo uliweza kupita na kulipambazuka asubuhi na mapema. Lydia akiwa tayari amekwisha kuamka na kusaidiana usafi na mama yake huyo. Usafi wenyewe ukiwa uliopitiliza kabisa, kumaanisha kwamba kuna ugeni mzito kwa siku hiyo. Hivi Lydia, mamako mdogo atakuwa wapi? Umezungumza naye hata siku moja? Mama mdogo apokee simu zangu. Tangu siku alipoongea na baba mdogo, siku ile mara ya mwisho, sijasikia tena habari zake tena mama. Kabisa sijawahi kuongea naye, sijasikia sauti yake toka siku zile. Ana shida gani huyo? Kwani amefukuzwa humu ndani Carolina jamani? Kama amepata mwanaume huko, baba mdogo mwingine, si atupe tu taarifa tujue kabisa. Kwani kuna tatizo gani akitueleza na kutuambia tu ukweli? Hatujui mama. Ase, mamako mdogo nimemshindwa kwa kweli. Nimemshindwa. Sielewi mambo yake kabisa, napenda kufanya sana siri. Mamake Lydia alizungumza na huku akiwa jikoni akiandaa chai ya maziwa. Wakati huo huo simu ya Lydia ikianza kuita. Alipotazama namba ilikuwepo ni ngeni, akapokea na kuweka sikioni. Halo? Nazungumza na Lydia. Ndiye mimi. Unatakiwa kufika mahakamani leo asubuhi kwa ajili ya kesi yako ya Dr. Feti. Mwajiri wako leo hii atapandishwa kizimbani kwa ajili ya mashtaka na mkabili ya kutaka kushiriki njama za kukudhuru. Kwa hiyo fika mapema sana mahakama ya Kisutu kwa siku hii ya leo. Asante. Aliambiwa na simu ikiwa imekatwa. Akatazamana na mama yake akashindwa hata kuelewa. Kuna nini kinachoendelea Lydia mwanangu? Mbona kama umetoa macho hivyo? Hamna kitu mama. Nimeitwa mara moja sehemu, kwa nitarudi. Alikanusha kwa sababu hakuna aliyemsimulia nyumbani kwao kuhusu kilichomkuta kazini kwake, kwa kuhofia kuwatia wasiwasi wazazi wake hao. Kuna jambo la muhimu sana leo nyumbani. Alafu unaondokaje sasa Lydia? Mama, jambo gani tena? Hodi. Sauti ilisikika muda huo huo mlangoni. Haya, kaandae chai haraka, wageni wamekwisha kufika. Wageni gani mama? We kaandae tu chai mezani. Alijibu hivyo mamake Lydia. Na Lydia akafanya kama alivyoagizwa na kuanza kuandaa kila kitu, na kisha mama yake akawa ameenda mlangoni kukaribisha ugeni huo ambao haukuwa ugeni mwingine lakini ni Frank na wazee watatu pamoja na yule mshenga aliyokuja naye siku ile wakiwa wote. Karibuni sana, karibuni, aliwakaribisha ikiwa ni majira ya saa 2 hivi na dakika kadhaa. Asante mama, Frank alijibu akiingia na kuketi kwenye masofa, na huku Lydia akiwa amesimama akiwa anashangaa. Alichojua Lydia ni kwamba Frank anakuja mwenyewe. Na hapo kijana huyo alimwangalia Lydia na huku akitabasamu wakati alipokuwa anakaa.
Lydia muda huo akawa ametikisika kwa kutikisa kichwa pasipo hata kumuonyesha mwitikio wowote ule kutoka kwenye tabasamu lake. Baba mdogo Malaki ambaye alitokea kabisa chumbani alipita na kuwasalimia wageni hao, na kisha naye mwenyewe akawa ameketi katika sofa, macho yote akiwa kwa kijana yule Frenki ambaye naye alimwangalia mwanaume huyu ambaye ni mume wa Carolina na kisha kutabasamu na kukitikisa tikisa tu miguu. Mungu wangu, kanunue Blue Band na jamu ya karanga, wageni tuwekee katika mikate. Yaani nimesahau kabisa. Mama yake Lydia alimwambia hivyo Lydia. Na kisha binti akawa ametoka haraka haraka na kuita bajaji. Aliingia na kwenda kutafuta vitu hivyo ambavyo alikosa katika maduka ya kawaida. Ikabidi aende mpaka katika duka moja kubwa la supermarket kwa kutumia bajaji. Bajaji yake ilipofika mbele ya supermarket moja kubwa, alishuka, na wakati alipokuwa akitembea kuingia ndani kwenye maegesho, yaani parking ya duka hilo kubwa lenye kila kitu ndani, akawa amekutana na gari aina ya Range Rover la mchumba wake Frenki likiwa limepaki pale pale. Akalitizama kulikagua kama ni lenyewe, kuanzia michoro mpaka namba za usajili ambazo ndizo kweli kabisa Lydia alikuwa amezikariri. Akagundua kwamba ni lenyewe kabisa na halina utofauti wowote ule. Basi bwana, akawa amezungumza Lydia. Hili si gari la Frenki, linafanya nini hapa? Inawezekana Jose amekuja nalo, alijiuliza na kujijibu mwenyewe. Akawa ameingia ndani ya supermarket. Sasa umo umo ndani katika supermarket kulikuwa kuna mgahawa, yani restaurant, vikitenganishwa na ukuta wa kioo. Wakati akiwa anatembea tembea, akawa amejikuta anasimama baada ya kumwona mtu anayemfahamu. Hakuwa ni mwingine msikilizaji, ila ni mamake mdogo Carolina, aliyekuwa anakunywa chai ya maziwa ikisindikizwa na keki, na huku akizungumza na simu akiwa anacheka sana. Nje gari la Frenki, ndani mama mdogo Carolina. Mbona hata sielewielewi? Alijiuliza akibaki amesimama. Akaangazangaza macho kama atamuona Jose, lakini hakumuona. Mama yake huyo mdogo aliinuka akiwa hajamaliza kabisa kifungua kinywa. Akawa ametoka na kuelekea nje. Ikabidi sasa Lydia amfuate nyuma nyuma, kimya kimya, ili ajiridhishe. Carolina alitembea mpaka sehemu ya mpokea pesa, yani keshia wa ile supermarket. Akalipia vitu vyake alivyokuwa ameviacha na kifungua kinywa pale akawa amelipia, na kisha akabeba mfuko wa vitu alivyokuwa amevinunua katika ile supermarket na kutoka navyo nje, na huku akiendelea kuzungumza na simu akiwa hajui kwamba nyuma bibi Lydia alikuwa anamfuatilia vizuri. Alipofika nje alilisogelea gari la Frank, yani Range Rover, akafungua mlango wa dereva na kuingia, na kisha akalirudisha nyuma ile gari na kulitoa taratibu akiondoka. Hii ina maana gani? Mbona kama nashindwa kuelewa? Mungu wangu, mbona makubwa? Lydia alijiuliza sana, akibaki ameyatoa macho amedua, yaani amepigwa na butwaa asipate kuelewa. Kuna nini kinaendelea kati ya mamdogo na Frenki? Haya bwana msikilizaji, embu na mimi nikuachie hapo hapo ukiwa unajiuliza kuna kitu gani kinaendelea kati ya mamdogo Carolina na Frenki. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba huyo huyo mwanaume Frenki amemwacha nyumbani kwao muda sio mrefu. Yeye amekuja kununua vitu alivyoagizwa na mama yake. Sasa ni kitu gani kitakachoendelea msikilizaji, ama kitakachojiri? Tukutane sehemu ya 9 ya hii simulizi inayoitwa Lydia, tupate kujua vizuri hii simulizi mwisho wake utakuwaje. Hebu kila mtu achague timu yake bwana katika comment. Nadhani hili zoezi tulishalianzaga mapema sana, kila mtu alichaguaga timu yake, na mimi nilichaguaga timu yangu ni bwana Steven. Na sasa hivi Steven bwana, huko alipokuwa amepanga nyota yake imeanza kung'aa kweli kweli. Na hiyo ni baada ya wapangaji kujua familia yake halisi. Kwa hiyo mimi kama Mr. Elnai Simulizi niko timu Steven. Sasa sijajua wewe timu yako ni ipi, tuongozane pamoja. Haya bwana, tukutane sehemu ya ngapi? Ya 9.
Bye bye.